Sio kwamba huyu mtu ni sahihi kwangu.
Oh yes.
Anaweza kawa ni sahihi kwenye maisha ya huyu baba, lakini asiwe sahihi kwenye maisha ya huyu mtoto.
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Kabisa kabisa. Amen.
Mtumishi, mtu anaweza kawa ni sahihi kwangu, lakini asiwe sahihi kwako.
Ndio. Amina.
Sio kwamba ana matatizo, hana matatizo kabisa.
Ndio.
Hana shida kabisa. Lakini kwamba tu yeye kwa jinsi Mungu alivyomfanyia wiring ndani yake, kwa jinsi Mungu alivyomtengeneza ndani yake, huyu hanifai mimi.
Ndio. Oh yes.
Hata kama ana tabia nzuri, ni kweli.
Amen.
Ni kweli huyo kaka ana tabia nzuri.
This deep.
Ni kweli huyo kaka anajali.
Hii yenyewe.
Ni kweli huyo kaka anakutumia kila siku message unapoenda kulala.
Amina.
Ni kweli huyo kaka anakupa matumizi, anakupa mpaka hela ya kodi.
Ndio.
Analea mpaka watoto wako ambao hujazaa naye. Ni kweli.
Ni kweli.
Lakini haimaanishi kwamba yeye ni sahihi kwenye maisha yako.
Ndio.
Acha kung'ang'ania dadangu, utakufa na vidonda vya tumbo. Utakufa na pressure. Huyo kaka achana naye, anakupotezea muda kwenye maisha yako. Jifunze kuachilia. Eti mtumishi wa Mungu, najua huyu kaka anajali sana jamani. Mimi mtumishi wa Mungu, huyu kaka kila siku, zamani alikuwa tu yuko vizuri, sasa hivi sielewi nini kimetokea, nisikilize.
Amen.
Hakuwa wa kwako. Biblia inasema kwamba walitoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu.
Hakuwa wa kwangu. Oh yes. Amen.
Maana kama wangekuwa wa kwetu wangekaa pamoja na sisi. Ila walitoka kwetu ili kuonyesha kwamba sio kila aliyepo kwetu ni wa kwetu.
Amen.
Nitafutie hicho kifungu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mnanielewa watumishi wa Bwana? Angekuwa ni wa kwako angekaa pamoja na wewe. Angekuwa ameletwa na Mungu angekaa pamoja na wewe. Lakini kwa nini kila siku amekuondoka, kila siku anakuumiza na wewe unaendelea kung'ang'ania? Ni kwa sababu sio wa kwako, achana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina. Yohana 1:9.
Kama unagusa sema amina. Kama unagusa sema amina. Ni Mtume Paulo huyo anasema kwamba walitoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Ila walitoka kwetu ili kuonyesha kwamba sio kila aliye kwetu ni wa kwetu.
Amen. Baba, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19.
Sio kila aliyepo kwenye maisha yako. Ndio. Kama unaandika mtumishi, mimi nimeanza kutembea hivyo kidogo kidogo. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19 anasemaje?
Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi.
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walikuwa wa kwetu.
Lakini walitoka ili wafunuliwe. Maana kama si wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine wanatoka kwenye maisha yako ili wafunuliwe kwamba wote walio kwako sio wa kwako.
Amen.
Acha kung'ang'ania watu ambao wasio na muhimu, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Tu watumishi muda mwingine tunachoka.
Oh yes.
Kila siku mtu yule yule, mimi mtumishi, huyu mwanaume ananitesa, huyu mwanamke ananitesa, wewe tafuta mwingine, wanawake wako wengi mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wako wengi, wanaume wako wengi, acha kung'ang'ania mtu ambaye anakuumiza kila siku.
Amen. Amina. Amina Baba, unatusaidia.
Hayo ni maisha kabla ya ndoa. Mkiingia kwenye ndoa, akikuchoka kila siku akiona kuona pale, mnalala naye, mnaamka naye, mnalala naye, mnaamka naye, mwaka mzima, miaka miwili. Sasa hivi kila mtu anakaa kwake, lakini hakupokelea hata simu. Ukiwa ndani sasa atakuwa kwa makofi wewe.
Hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Sio kila aliyepo kwenu ni wa kwenu.
Amina.
Unapofika muda wa mtu kuondoka kwenye maisha yako, mwache aende.
Ndio.
Usiendelee kung'ang'aniza naye.
Oh yes.
Kuna watu wengine muda wa kukaa kwenye maisha yako umeisha tayari.
Amina.
Muda umesha expire tayari.
Oh yes.
Lile ambalo Mungu alipanga aje kufanya kwenye maisha yako limekwisha kuisha tayari. Acha kuendelea kung'ang'ania, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mtagombana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia pia inazungumza kwa habari ya Paulo na Barnaba.
Oh yes.
Walikosana watumishi wa Mungu. Na Biblia inasema katika kukosana kwao injili ikazidi kutawanyika. Mmoja akaenda kusini, mwingine kaskazini. Kuna muda katika maisha yako mtumishi wa Mungu kuachwa sio kama una roho ya kukataliwa, hapana. Ninakataa hicho kitu kwenye maisha yako.
Amen.
Hivi kwa nini wewe umekuwa ni mtu ambaye kila kitu unawazaga kama umefungwaga tu? Hayo umesha kutokea umeombewa kitu gani? Yaani haufunguliwi kila siku. Au maombi ambayo umeanza kuvunja sasa hivi mwaka wangapi? Hao wachawi hawavunjiki kila siku. Eti watumishi wa Mungu hawavunjiki?
Ndio, wanavunjika.
Sasa ni nini kinachotokea kwenye maisha yako? Ni kwa sababu umeshikilia watu ambao sio wa kwako. Watu ambao Mungu kuna watu wengine Mungu aliwaleta kwenye maisha yako kama daraja la kukuvusha wewe kwenda kwenye ng'ambo ya pili ya mto. Wakishakuvusha akikupeleka kwenye ng'ambo ya pili ya mto, acha kuendelea kuangalia, umeshamaliza kazi yako kwenye maisha yako. Sasa kuna wengine mtu ambaye Mungu amemleta kwa ajili ya kumvusha, kama ni mkaka ndo anatengeneza naye mahusiano moja kwa moja, wewe utakuja kuumizwa vibaya. Nataka niongee na dada zangu wengi hapa hamjaolewa.
Ndio. Oh yes.
Sio kila mtu ambaye anaonekana anakusaidia kwenye maisha yako.
Amina.
Sio kila mtu ambaye anaonekana ni msaada kwenye maisha yako katika namna moja ama nyingine. Ukageuza huo msaada kuwa mahusiano, utaharibu kazi.
Oh yes.
Kwa sababu mkikosana hata hizo huduma ambazo ulikuwa unapokea utakuja kupokea tena.
Amina.
Hatari ya kutengeneza urafiki ambao Mungu ameuleta ili muweze kuvushana, ili muweze kupelekana kwenye kanani zenu mbalimbali. Ukiugeuza huo urafiki kwenda kuwa kwenye mahusiano, jua kwamba mahusiano yanapokatika na huduma zinaishia hapo hapo.
Amen.
Mnanielewa nyinyi watumishi wa Mungu ambao mnageuza urafiki kwa mahusiano? Mnanielewa? Mmejikausha kweli, utadhani hamfanyagi hivyo.
Nawaambia kweli. Mtu kakulipia hela ya kodi sio kama anakupenda.
Oh yes.
Sio kama anakutaka kimapenzi.
Amina.
Mtu mwingine ameguswa tu, dada fulani anatakiwa nimsaidie. Kaka fulani anatakiwa nimsaidie, ameguswa tu ndani yake, hajui kwa nini ameguswa.
Amen.
Lakini wewe shida yako ni kwamba ule urafiki unaona sasa kama ananisaidia hivi, huyu ningekuwa ndo hatari zaidi.
Ingekuwa ni hatari zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ningekuwa kwake sasa ningepata full service, hapa napata half services.
Full service.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nyewe watumishi wa Mungu nyie.
Hawapigi makofi.
Ningeweza kumnyoshia mdo kidole kila mmoja mmoja hapa, sema Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Baba, Matendo sura ya 15 mstari wa 36.
15:36 Matendo. Ehe, anasemaje?
Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipohubiri neno la Bwana.
Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya.
Wa hali gani? Mstari wa 67. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja naye. Bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia, asiende naye kazini. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana.
Aisha hapo hapo palitokea mashindano katikati ya watumishi wa Mungu.
Amen. Amina.
Huyu anamtaka Marko na huyu anamtaka Marko.
Oh yes.
Huyu anataka kufanya huduma na Marko na huyu anataka kufanya huduma na Marko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakashindana hawa watumishi wa Mungu.
Oh yes.
Amina.
Amina.
Waliposhindana wakatawanyika. Amina.
Amina.
Sasa hilo lilikuwa somo langu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho nataka kukufundisha siku ya leo ni namna ya kutunza muujiza uliopokea. Kama unaandika.
Namna ya kutunza muujiza niliopokea.
Kwa sababu ninajua baada ya hapa kutakuwa na ishara na miujiza zinaendelea kutokea.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hizo ishara na miujiza unazitunzaje?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama kuna mtu ana ushuhuda pale, kabla sijaendelea mbele, nyosha mkono wako pale ulipo. Kama kuna mtu ana ushuhuda, nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako pale ulipo kama kuna mtu ana ushuhuda. Kama kuna jambo ambalo Mungu ametenda juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina. Kama yupo sawa, kama yupo nao anajisikia kukaa kimya akae nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana watu ni waoga sana. Amina.
Wanaogopa.
Wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nisikilize kwa makini. Namna ya kutunza muujiza, nisikilize.
Oh yes.
Shida sio kupokea muujiza.
Amina.
Shida ni kutunza muujiza. Muujiza unatunzaje uliopokea?
Amina.
Maana watu wengi hapa, wengi tunapokeaga miujiza. Ndio ile unasikia kuna mtu anakuambia mimi mtumishi wa Mungu uliniombea kichwa, kilikuwa kinaniuma muda mrefu.
Oh yes. Amina.
Kichwa kile kilipona.
Ndio.
Lakini kilikaa siku mbili siku tatu kikarudi tena kama kawaida. Shida haipo kwamba muujiza ukutendewa, muujiza ulifanyiwa tayari.
Ulifanyika.
Lakini shida ilikuwa upo kwenye kuutunza muujiza.
Nilishindwa kuutunza.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amina.
Shida watu wengi haipo katika kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Shida ni kwenye kuvitunza.
Oh yes. Oh yes.
Kupokea kitu hakuhitaji mambo mengi. Kupokea kitu hata ukiona dhambi wewe amini tu.
Amina.
Unapokea.
Oh yes.
Lakini kukitunza kitu ni process nyingine, ni mchakato mwingine kuweza kutunza kile unachokipokea.
Amen. Amina.
Hapa ndo shida ambapo watu wengi tunashindwa kuwa navyo.
Amen.
Ndio hiyo utasikia mtumishi wa Mungu, mimi kuna kipindi kwa sana. Nilikuwa nashika dola 1000, dola 2000, dola 3000.
Ndio. Oh yes.
Lakini baada ya muda maisha yangu yamebadilika, sasa hivi ni mabaya.
Sielewi.
Hakuna kinachoendelea kwenye maisha yangu.
Ndio.
Kwa nini mtu huyu anasema hivi sasa hivi? Ni kwa sababu alipokea muujiza wa utajiri, alipokea prosperity anointing, alikuwa ameshaipokea tayari, lakini alishindwa kuweza kuimaintain.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida ipo kwenye kupokea, shida iko kwenye kureceive, shida iko kwenye kumaintain. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana utaona kuna aina fulani za magari kuna watu hawapendi kununua.
Amen.
Kuna magari mengine yanauzwa bei rahisi sana, lakini cost yake ipo kwenye kumaintain yale magari.
Oh yes.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen. Amina, wewe unatusaidia.
Usije kwa wewe ni mkulima umenunua gari.
Oh yes.
Kwa mfano wewe ni mkulima umenunua gari.
Ndio. Ndio.
Hela ya mafuta unategemea kwanza ukauze debe moja la mahindi ndio ukaweke mafuta kwenye gari.
Hiyo ni mbaya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe hii baraka itakushinda kwa sababu huwezi kumaintain, ila kununua uliweza.
Ndio.
Huwezi kuitunza hii baraka uliyokuwa umepokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaelewana eh?
Amen.
Kwa hiyo ndio maana hata Yesu katika kile kitabu cha Luka, ngoja nisome hapa.
Oh yes.
Yesu katika kile kitabu cha Luka, Luka 11,
Luka 11.
Luka sura ya 11 mstari wa 24 mpaka wa 26. Luka sura ya 11, watumishi wa Mungu andikeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyeni nini?
Tuandike.
Andikeni. Amina. Luka 11:24 mpaka 26. Luka sura ya 11 mstari wa 24 mpaka wa 26.
Luka sura 11 mstari wa 24.
Ehe.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika.
Pepo mchafu amtokapo mtu. Ndio.
Asipopaona husema, Nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye, wakaingia na kukaa humo.
Ndio.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa shida sio kuanguka mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida sio kufunguliwa.
Oh yes.
Shida ni kutunza ule ufungulivu ulioupata.
Amen.
Unaweza kusema sasa hivi kwamba unafikiri kwamba hili tatizo la kuombea watu na matatizo yanajirudia limetokea kwetu sisi. Hapana.
Hapana.
Huyu Yesu ndiye Yesu anayeongea hapa, anasema kwamba pepo mchafu anapomtoka mtu, kuna uwezekano anaweza karudi kwenye maisha ya mtu.
Ndio. Oh yes.
Kutegemea na huyu mtu anaishije na huyu Yesu aliyemfungua.
Amen.
Kutokana na huyu mtu anaishije na huyu Mungu aliyemfungua.
Amina.
Kwa pepo mchafu anaweza katoka kwenye maisha ya mtu, lakini pia pepo mchafu anaweza karudi kwenye maisha ya nani?
Amen. Kwenye maisha ya mtu.
Maisha ya mtu. Ni kutokana na vile mtu ambavyo anaishi.
Amina. Oh yes.
Kumbe mtu anaweza kapokea ufungulivu, lakini pia anaweza kapoteza nini?
Ndio. Ufungulivu.
Ni kutokana na huyu mtu anavyoishi na nani? Na Yesu.
Na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna maisha ya watu mimi wasemagi, lakini kuna mtu anaweza kusema mtumishi wa Mungu naomba uniombee kitu fulani.
Amina.
Sema hatuhukumugi.
Oh yes.
Kuna mtu anaweza kusema mtumishi naomba uniombee jambo fulani kwa mfano.
Amina.
Lakini ukiangalia tu prophetically maisha yake yana mapicha picha mengi.
Ndio. Mapicha picha.
Huwezi ukamwambia kwa sababu utakuwa utaonekana unamhukumu, si ndio hivyo?
Amen.
Lakini unajua tu huyu mtu nitamwombea, lakini kufanikiwa ni kazi.
Amina.
Kwa sababu ya style ya maisha ambayo anaishi. Sasa unashindwa tu kusema.
Amina.
Na nielewa nyewe watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu mimi najua baraka za Mungu zinatajirisha. Baraka za Mungu kuna namna ambayo unatakiwa utembee nazo. Baraka za Mungu huwezi ukatembea nazo kawaida.
Amen.
Hakuna mtu yote aliyefanikiwa, hakuna baraka mtumishi wa Mungu isiyokuwa na kanuni zake. Haipo duniani.
Amen. Amina.
Kila baraka unayoiona iko na kanuni zake.
Oh yes.
Ukipata kutoka kwa mganga kienyeji atakupa kanuni zake.
Amina.
Atakwambia ulale kwenye jeneza ukioza, zile funza zitakazobadilika zinakuwa hela. Ni masharti hayo. Nilikuwa nawaambia kuna rafiki yangu mmoja alienda kutafuta utajiri wa kidonda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ule utajiri nilikuwa nawaambia hapa watu, ule utajiri kila siku tatu za mwisho wa mwezi unakuwa na kidonda kisichopona, kidonda kadogo kinakuwa tu hapa kwenye mguu hapa juu.
Amina. Amen. Oh yes.
Kila siku tatu za mwisho wa mwezi kile kidonda kinakuwa ni chekundu, kinakuwa kinatoa kama damu. Hiyo siku tatu zikishakuisha, kwenye begi ukifungua kila mwezi, kuna nyoka ambaye ndio hilo jini ambalo likishakunywa damu kutoka kwako, linapata nguvu ya kwenda kutafutia pesa ndani ya hizo siku tatu.
Amina. Oh yes. Ndio. Siku tatu.
Unatakiwa ufungue saa 6 usiku ile siku ya tatu inapoingia mwezi mwingine.
Amina.
Ukifanya hivyo, kwenye begi ni begi kila mwezi inatema milioni 70 kila mwezi.
Oh yes. Kila mwezi.
Kila mwezi haumtoi mtu kafara, ni wewe mwenyewe unajitoa. Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Sasa huyu alipewa kanuni moja yule rafiki yangu.
Kanuni.
Aliambiwa kwamba wewe bwana umepewa hivi lakini hutakiwi kuzini.
Oh yes.
Siku ya kwanza akatoka damu vizuri, siku ya pili kwenye mguu, siku ya tatu akazini. Mganga wake akampigia simu.
Kanuni.
Mbona umefanya kitu 1 2 3? Jamaa anasema mganga nisamee, unajua mganga sijui nilikuwa nimekaa mazingira mabaya, mganga nisamee.
Oh.
Anaanza kuongea vitu kama hivi. Ameshindwa, amekosea masharti, ameshindwa kupata pesa.
Ala, ameshindwa kupata pesa.
Hizi ni baraka za kishetani lakini zina masharti yake.
Amina.
Wewe kwa Mungu unataka baraka lakini unataka kuishi kiholela holela, huwezi kuja kupata.
Na uzinzi wenyewe ni dhambi.
Na uzinzi wenyewe ni nini?
Lakini shetani.
Ni dhambi. Tunaelewana nyinyi watumishi wa Mungu hapa?
Amen.
Watu tu wengi tuko hapa lakini tunachukulia uzinzi.
Amen.
Nisikize mtumishi wa Mungu.
Oh yes.
Uzinzi ni dhambi ambayo dhambi zote ziko sawa, lakini uzinzi ni dhambi ambayo inaweza kaua vitu ambavyo viko ndani yako kwa haraka zaidi.
Amen.
Yaani dhambi zote ziko sawa. Na wote tutaenda moto huo Aliyedanganya tena moto mmoja, aliyeua tena moto mmoja, na aliyezini tena moto mmoja.
mmoja.
Lakini kati ya dhambi ambazo zinaongeza, zinaondoa ule uwepo wa Mungu kwa haraka. Mungu hawezi kutoka ndani yako, lakini ule uwepo wake, presence yake inaweza kaondoka.
Amina. Oh yes. Amina.
Ningefundisha kitu tofauti kati ya power na presence. Lakini sina muda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tofauti kati ya uwepo na nguvu. Unaweza kuwa na nguvu za Mungu lakini hauna uwepo wa Mungu. Ni vitu viwili tofauti.
God if that. Tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitoke hapo.
Amina.
Yeye anachotaka kuambia kwamba kila unapozini kuna kitu fulani kinakufa ndani ya moyo wako.
Oh yes.
Kuna kitu fulani kinakufa ndani yako. Yaani jua kwamba kila unapozini
Amina.
something dies within you. Kila unapo, yani mtumishi wa Mungu, ili kumbuka, yani popote lolote leo unalofanya wewe, yani jichetua akili unapojichetua wewe akili. Kila unapozini kuna kitu cha kimungu kinakufa ndani yako.
Ndio. Oh.
Unakuta mwingine akwambia, mtumishi wa Mungu niombee kazi. Ukiangalia maisha yake hivi, unajisikia kichefuchefu.
Kichefuchefu.
Maisha yake yani yamekaa vibaya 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 vibaya. Unajiuliza sasa hata huyu Mungu atambariki atapa. Yaani watu wengine hata kuombea unaona ni mzigo, unaona ni kazi. Sababu unamjua huyu huyu. Nitamwombea leo lakini nitapoteza nguvu zangu. Nitamwombea leo, yani nyinyi watumishi wa Mungu sijui mnachukuliaje. Yaani Kuna mtu mwingine unaona kabisa.
Ndio.
Anakuja mtumishi wa Mungu, naomba uniombee kitu fulani.
Oh yes.
Lakini baadaye amepanga kukutana na mwanaume au mwanamke. Yaani masaa mawili tu machache, mawili matatu. Mtumishi kitu fulani kinasumbua, lakini masaa mawili matatu unaona kabisa huyu mtu amepanga kukutana na mwanamke au na mwanaume.
Amina.
Sasa unamdanganya nani? Na mimi sasa tunataka unidanganye mimi. Na mimi tunadanganyana sasa, mimi mwenyewe nakuombea, sikwambii kitu. Si unataka unidanganye mimi?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyewe nakuombea, nitafanyaje sasa?
Amen.
Nisipokuombea utasema mtumishi wa Mungu huyu aniombeaji. Ndio maana mimi sijafanikiwa.
Oh yes.
Usipofanikiwa ujue mtumishi wa Mungu aliniombea, sijafanikiwa mimi kama mimi. Mimi sipo.
Kanuni. Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu hapa?
Amina. Amina, Baba natusaidie.
Dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo mtu unaingia kwenye maagano tofauti tofauti bila wewe kujua.
Amina.
Yaani wewe hapo ulipo hesabu umetembea na wanawake wangapi ama wanaume wangapi? Hao wanawake wote uliotembea nao umeingia nao wote kwenye maagano. Yaani kama mimi nina laana za ukoo.
Oh yes.
Labda sisi kwenye familia zetu wanazaliwaga vichaa, kila baada ya watoto watatu wanazaliwaga vichaa. Jua na wewe hilo umebeba. Sasa unajikuta kwamba kuna mtu mwingine ametembea na wanawake 10. Kwa huyu mwanamke kuna vichaa vinavyotoka kwenye ukoo.
Amina.
Kwa huyu mwanamke kwao ni masikini. Kwa huyu mwanamke kwao hawaendeleaji.
Amina.
Kwa huyu mwanamke kwao hawafanikiwaji.
Ui.
Ukijumlisha vitu vyote hivyo wewe unakuwa na hali gani?
Hali ni mbaya sana.
Mnanielewa nyote watumishi wa Mungu? Biblia inasema kwamba maana aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na nani?
Amina. Na kahaba.
Naomba nifundishe hapa kidogo watumishi wa Mungu kabla sijaendelea.
Amen.
Maana kitu kimoja ambacho kinaweza kufanya usipotee muujiza usikae kwenye maisha yako ni dhambi. Naomba niongee hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu niongee hapa, mnisamee, naomba niongee hapa. Biblia inasema kwamba je, hamjui ya kwamba aliyezini na kahaba, aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba? Nisikilize.
Amina.
Unapotembea na mtu unajiunganisha pamoja na maagano ambayo yeye anamtesa kwenye maisha yake. Yaani achana kwamba tutapata magonjwa. Haya magonjwa, unajua watu wanaogopa sana magonjwa kuliko vitu vya kiroho eh.
Amina.
Sana magonjwa. Nilisema hapa, mtu kama wewe unazini, mtumishi wa Mungu, ukaona kwamba ukizini kitu cha kwanza kinachokuja kwenye maisha, kwenye akili yako unaogopa mimba, unaogopa mimba na ukimwi, ujue umepotea moja kwa moja.
Nimeshaipata Wakorintho wa kwanza.
Yaani sio kwamba unashindwa kuzini kwa sababu unamuogopa Mungu, una hofu ya Mungu, ukaona kwamba napata mimba leo. Au wewe ndapata magonjwa leo, nikimbilie dawa hospitalini.
Ndio.
Ukiona unazini, kinachokuja kwenye akili yako ni mimba ama ugonjwa, una hali mbaya.
UTI, gono. Amina.
Yaani wewe mtumishi wa Mungu umekufa, umekufa, umekufa.
Baba, Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 16.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Muwe mnaandika na hivyo sasa. Si muwe mnaviandika na hivyo. Wakorintho wa kwanza 6:16, anasemaje?
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Au hamjui yeye ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba mwili mmoja naye.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Maana asema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasikilizana hapa watumishi wa Mungu.
Amina.
Mimi watumishi wa Mungu, mimi nataka mfanikiwe.
Amina.
Hivi vitu vingine lazima tuendelee kukumbushana kila siku.
Amen.
Sasa shida vingine utasikia kuna mtu anakuambia mimi mtumishi, sasa mimi waniambiaje? Yetu utakuta kuna mtu anasemaga tu, mimi mtumishi, mimi hivi siwezi kuacha. Mimi kuacha hivi siwezi. Sasa kama huwezi kuacha unafikiri sisi tutakusaidiaje? Yaani wewe mwenyewe umeshasema huwezi kuacha, Mungu anakusaidiaje? Yaani wewe sio kwamba huwezi kuacha, ila umegoma msaada wa Mungu aweze kukusaidia kutoa hapo ulipo.
Oh yes.
Mimi mtumishi wa Mungu, mimi pombe. Mimi siwezi kuacha pombe. I can't. Siwezi mimi pombe. Mimi siwezi. Hivi nyinyi mnawezaje?
Kiu.
Najisikia kiu. Sasa ushasema kwamba wewe huwezi. Mungu anawezaje kuja kukusaidia kati umesema wewe huwezi? Lazima hata kama huwezi useme kwamba mimi ninaweza.
Amina.
Biblia inasema kwamba yule mdhaifu na aseme kwamba nina nguvu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaona uwezi, ni kweli uwezi kwa nguvu zako. Mtumishi wa Mungu nisikilize, sio kama mimi sikuelewi. Hamna mtu ambaye anaweza kukimbia kitu kwa nguvu zake, hayupo.
Ni kweli.
Hayupo kabisa. Lakini usiadmiti kwamba uwezi. Muamini kwamba Mungu ya kwamba anaweza kukuwezesha. Maana tunaweza yote katika yeye atufanye nini? Atutiaye nguvu.
Tiae nguvu.
Ni yeye anayetutia nguvu, sio sisi. Mtumishi wa Mungu najua, yani hapa mtumishi wa Mungu unajua ni kweli natamani niache, lakini sasa mtumishi wa Mungu kodi inaenda kuisha. Kodi inaenda kuisha.
Amina.
Sasa kodi kama inaenda kuisha ndo nini sasa? Mimi siwezi nikakupa ruhusa. Kuna rafiki yangu mmoja ni daktari, siwezi nikamtaja, mnamjua.
Oh yes. Amina.
Akanambia kuna mtu amemfuata, akamwambia, amempigia simu, daktari unajua, mimi ni binti niko chuoni, nimepata ujauzito.
Ndio. Oh yes.
Sasa baada ya kupata ujauzito, yani sielewi, nyumbani kuna maisha magumu sana. Anaongea huyu binti. Anasema nyumbani kuna maisha magumu sana.
Ndio.
Siwezi nikazaa. Kama huwezi kuzaa mimi nifanyaje?
Ndio.
Ulikuwa mtumishi Sisi mtumishi, daktari ulikuwa una vile vidawa vile vidogo vile vidawa vya kuweza kunanili kutoa ujauzito. Anaanza kwanza kunanili, anaanza kwanza kuleta samahani.
Ndio.
Kwamba kwa nini nimepata? Ananamba sababu ya kwa nini natakiwa nitoe ujauzito.
Amina.
Nyie watumishi wa Mungu, hizo mimba chomoeni sana. Mtakapoanza kuja kutafuta watoto mimi msije kwangu.
Oh yes.
Nawaambia tena.
Baba, Yoeli sura 3 mstari wa 10.
Yoeli sura 3 mstari wa 10 inasemaje?
Yafueni majembe yenu.
Yafueni majembe yenu.
Yawe panga. Na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Unanielewa?
Amen.
Na aliye dhaifu aseme mimi ni nini?
Hodari.
Acha kujitamkia udhaifu.
Amen.
Acha kujiona kwamba uwezi.
Oh yes.
Baba, nimejaribu kumwacha yule mwanamke nimeshindwa kabisa mimi baba. Sijui itakuwaje. Sasa mimi nikusaidie nini? Sasa umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini sasa? Ninawaambia wengi kwa sababu hapa wengi mnateswa na mahusiano. Tena upande huu wengi mnateswa na mahusiano.
Amina.
Na hamtaki kupiga makofi na mnateswa na mahusiano.
Hawataki kupiga makofi.
Mmejikausha kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmejikausha kweli kweli. Na mnasumbuliwa na mahusiano. Amina, hapo kidogo mnanipa nguvu. Amina.
Amen.
Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Amina.
Usiseme kwamba huwezi.
Oh yes.
Kataa kukataa.
Oh.
Kataa kukata tamaa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza linaweza kufanya uweze kupoteza muujiza uliopata kutoka kwa Mungu ni dhambi. Kama unaandika andika kitu cha kwanza ni dhambi.
Amen.
Jitahidi kuishi katika mazingira ya utakatifu. Ukitaka ule muujiza ambao Mungu amewachilia kwenye maisha yako uweze kudumu.
Oh yes.
Jitahidi kufanya nini? Jitahidi kukaa kuishi maisha ya uaminifu, maisha ya utakatifu.
Amina.
Bila hivyo mtumishi wa Mungu tutahubiriana hapa.
Oh yes.
Tutapiga makofi.
Amen.
Tutasifu, tutacheza. Bwana naruka amenibariki, naruka kama tai.
Amen.
Lakini hizo baraka za kufanya Mungu akubariki uruke kama tai utakuja kuziona. Umenielewa?
Amen.
Umenielewa watumishi wa Mungu?
Amina.
Ninaongea nyinyi watumishi wa Mungu hivi mna matatizo gani? Yaani
hawapigi makofi.
Ninaona huruma kwa sababu
Oh yes.
Kuna watu leo hivi mmepanga kwenda kufanya dhambi. Mkitoka hapo mwende mkafanya dhambi. Yaani nasikia yaani kama nahubiri lakini sasa unajua unahubiri afu unaona kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mtu. Yaani kana kama unapigia mbuzi gitaa. Yaani unamhubiri amekaa tu.
Baba tusaidie.
Lakini baadaye amejipanga kwenda kufanya dhambi.
Baba tusaidie.
Nyie watumishi wa Mungu nyie.
Amen.
Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika ghafla na atakosa dawa.
Amen.
Ndio maandiko yanavyoniambia. Haya maneno msichukulie kawaida watumishi wa Mungu, kama mmeshahubiria sana acha dhambi, sijui nini nini. Mtumishi wa Mungu usichukulie kawaida. Naongeaga vitu hapa vikiwatokeaga watu puani wanakuja kuniambia. Nawaambia kabisa watu hivi hivi utani utani. Kuna mtu nimwambia juzi hapa kuhusiana na swala fulani fulani, mambo fulani fulani yaache.
Amina.
Naweza nikataja, mnafikiri mna ni mpoint huyo mtu. Ni mpoint huyo mtu nimtaje?
Mtaje.
Ni mpoint huyo mtu nimtaje? Ambaye nilimwambia na amefumaniwa. Nimwambia achana na wanaume za watu na amefumaniwa. Nimwambie nimtaje?
Mtaje.
Kwa hiyo tuachane na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baba, Mithali 29 mstari wa kwanza.
Mithali 29 mstari wa kwanza unaweza kaandika.
Aonywaye mara nyingi.
Aonywaye mara nyingi.
Akishupaza shingo.
Akishupaza shingo.
Atavunjika ghafla.
Atavunjika ghafla.
Wala hapati dawa.
Unanielewa?
Amen.
Yaani utakapovunjika utapata hata dawa.
Amen.
Watakao kukamata huko atakupiga, utashindwa kupata hata msaada. Unanielewa?
Amen.
Jambo la kwanza dhambi linaloweza kufanya usiweze kujiza wako. Jambo la kwanza ni dhambi.
Amina.
Kama unaandika andika, jambo la kwanza ni nini?
Dhambi.
Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mchapie Bwana Yesu makofi kama unanielewa.
Chapa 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 chapa.
Amina.
Amen.
Sasa jambo gani la pili lingine ambalo linawafanya watu waweze kupoteza miujiza?
Amen.
Ni baada ya kupokea muujiza, kuna watu wanajiuliza kwamba ni kweli ama sio kweli. Yaani kuna watu baada kuna tatizo ambalo linakusumbua baada ya muda mwingi.
Oh yes.
Miaka mingi.
Ndio.
Nimekuombea dakika moja.
Amen.
Sijatumia nguvu, sijatoka hata jasho. Pamepona. Unasema hivi ni kweli?
Hii itakuwa sio wenyewe.
Mtumishi, lakini unaelewa utasikia mtumishi wa Mungu, lakini kuna muda huwa panaachaga. Panaachaga kuuma afu anarudi tena baada ya muda. Sasa hivi sipasikii. Ina maana huyu mtu amepona, lakini anachosema ni kwamba huwa anaponaga, lakini baada ya muda huwa anaponaga kama hivi ulivyoniombea.
Amen.
Lakini baada ya muda huwa panarudi tena.
Panarudi tena.
Nakwambia mtumishi wa Mungu, unajua vitu ambavyo vimekutesa miaka mingi hivi huwaga vinaondokaga taratibu taratibu.
Amina.
Ugonjwa umenisumbua miaka 5, lakini namuamini Mungu ataendelea kufanya.
Amen.
Tuendelee kuomba mtumishi, tuendelee kuomba.
Amen.
Yeye ndio imani yake. Sasa mtu mwenye imani ya namna hiyo hauwezi kumsaidia kwa maombi ya dakika moja.
Amen.
Lazima msumbuane kwanza, uombe mpaka utoe jasho, uombe, msukumane kidogo ndo atapona.
Amina. Amen. Amen.
Kwa sababu ndo imani yake. Yeye anaamini kwamba mkiomba kwa nguvu, mkisukumana sukumana hivi ndo unapokea uponyaji.
Imani yake ndio napokea uponyaji.
Kwa baada ya kupokea kitu unachohitaji kutoka kwa Mungu, acha kujiuliza kwamba ni kweli ama sio kweli.
Oh yes. Amina.
Muamini Mungu.
Oh yes.
Watu wengi tunapoteza vitu vingi kwa sababu tunajiuliza.
Amen.
Na dalili ya kujiuliza uliza ni kwamba hauna imani, ni wasiwasi.
Wasiwasi.
Biblia inasema mtu mwenye wasiwasi asitegemee kupata kitu kutoka kwa Mungu.
Amina.
Unanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Wewe kama una wasiwasi usitegemee kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Utapata vitu lakini vivyo vitu huwezi kuvitunza.
Oh yes.
Maana imani ni kama sumaku ya kuvuta vitu, lakini wasiwasi ni kinyume cha imani.
Amen.
Wasiwasi ni woga. Woga unafukuza muujiza ambao Mungu ameuleta kwenye maisha yako.
Amina. Oh yes.
Hofu ni mlango ambao shetani anautumia kwa ajili ya kuharibu maisha yako.
Ndio.
Muujiza ukitaka ukae kwenye maisha yako, kama ulivyopokea kwa imani, endelea kuutunza kwa imani hivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Amen.
Kuna watu wengine tunaweza tukawa tuko hapa.
Oh yes.
Nikasema jamani, sasa hivi okay, wangapi wanahitaji mwaka huu Mungu awape viwanja kwa mfano?
Amen.
Tukanyosha wengi sana. Mtumishi wa Mungu amenyosha pale, wamenyosha. Lakini nikasema okay, ninataka sasa tuje kwenye hatua ya pili, nataka nikuombee.
Amen.
Nimekuombea kweli, umetoka hapa umeamini kabisa.
Oh yes.
Oh, Mungu amenitendea. Yaani leo tumepokea kitu kikubwa, ibada leo ilikuwa ya moto kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Umeenda nyumbani, unaanza kuwaza.
Ndio.
Kodi sijalipa hapa. Nataka kiwanja cha milioni ngapi? Nataka kiwanja Goba. Goba kiwanja milioni 20, milioni 15, milioni 30.
Ndio.
Sijalipa kodi.
Kodi tu inanishinda.
600,000 imenishinda.
Oh yes.
Anafikiria nina mchezo ninacheza, kwenye huu mchezo natakiwa nilipe kila wiki 50,000.
Amen.
Anafikiria bado nakausha damu. Bado nina shughuli natakiwa nimtunze mtu. Anawaza, anasema nikipiga kwa haraka haraka milioni 1, milioni 1.5 siwezi kuipata.
Tatoboa kweli?
Hii milioni 15 ya kiwanja itakuwaje?
Siwezi.
Siwezi ikaipata. Imani inatoka na muujiza unatoka moja kwa moja.
Imani
Kwa nani amekwambia lazima utapata kiwanja kwa kununua tu?
Ah.
Kwani kununua peke yake ndio bei ya kupewa kiwanja?
Amen.
Unajua ni kama ile kuna namna mimi naweza kusema kwamba okay, nitambariki labda mtumishi yote hapa labda iPhone 16 kwa mfano.
Oh yes.
Nitambariki mtumishi fulani labda iPhone 16, milioni ngapi?
Amina.
Milioni 5 labda milioni 4.5.
Ndio.
Nikasema nitambariki mtumishi fulani iPhone 16. Sasa yule mtumishi wa Mungu anaanza kuonyesha, anaanza kuniambia hivi ni kweli? Utanipa kweli? Akina wewe simu yako wewe unatumia Infinix, mimi utanipa kweli iPhone 16? Ah, acha uongo basi. Ah, usinitanie bwana.
Mtumishi ana utani.
Nakwambia nataka nikupe. Ah, usinitanie basi mtumishi wa Mungu, utanipa kweli?
Mtumishi ana utani.
Wewe fikiria, wewe ungekuwa ni mtu unataka kumpa huyo mtu, unaweza kumpa hicho kitu?
Hapana.
Mtu ambaye hakuamini kwamba unaweza kumpa, ina maana wewe ni muongo.
Simpi.
Wewe kama uniamini mimi, ina maana mimi umeniweka mimi kuwa ni muongo.
Ndio.
Siwezi nikakupa kwa sababu huniamini.
Kabisa.
Kwa hata Mungu hivyo hivyo, unapoanza kuwa na mashaka ndani yako, unapokuwa na doubt ndani yako, ndio kwa heli mwalimu.
Ndio. Oh yes.
Funga daftari, nenda nyumbani, biashara imekwisha. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Acha kuwa na wasiwasi ndani yako ili kuweza kutunza muujiza ambao unataka kupokea kutoka kwa Mungu.
Amina.
Kama kuna watu wananielewa, ningesikia amina kubwa na makofi mengi.
Amen.
Mnanielewa nyewe watumishi wa Mungu?
Amina.
Jambo la pili, jambo la tatu.
Oh yes.
Kitu cha tatu ambacho kinaweza kikakufanya usipokee muujiza kutoka kwa Mungu.
Ndio. Oh yes.
Matumizi ya midomo yako. Matumizi ya midomo yako kwenye kutunza muujiza, matumizi ya midomo yako.
Amina.
Kuna watu hapa watumishi wa Mungu na midomo mibaya kweli kweli.
Ni kweli.
Yaani midomo yenu ndo fimbo ya kufukuzia muujiza. Midomo yenu wenyewe inafukuza miujiza yenu wenyewe. Na mimi ninasema kila siku, mtu anakuja hapa, mtumishi niombee ajira.
Ndio. Oh yes.
Sawa, ninakuombea ajira kwa mfano.
Amina.
Baada ya kukuombea ajira ni kitu gani kinatokea? Unatoka hapa ukiwa na imani ya kwamba utapata nini?
Ndio. Ajira.
Ajira. Baada ya kupata hiyo ajira,
Oh yes.
yani kabla hujapata hiyo ajira, I'm sorry.
Ndio.
Kabla hujapata hiyo ajira, ukifika nyumbani unasikia watu wanapiga story. Bwana, siku hizi kazi ni ngumu. Ah, mama amekaza sana.
Ajira zimekuwa ngumu.
Ajira zimekuwa ni ngumu sana siku hizi. Hauwezi kupata ajira. Na unasema ah, ila kweli bwana.
Oh yes.
Mama hajaajiri kuanzia 2017 hamna ajira ishawahi kutoka. Unaanza kutamka.
Hamna.
Amen.
Ukianza kutamka namna hiyo unajitengenezea mwenyewe kuto kupata ajira ambayo ulikuwa unategemea kutoka kwa Mungu.
Amina Baba, unatusaidia.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Mdomo wako mwenyewe, nataka ajira, utasikia.
Ndio.
Yaani mimi mtumishi wa Mungu nimemwombea mtu anataka mchumba kwa mfano.
Oh yes. Amen.
Naongeza matatizo ambayo ni common. Mtu umemwombea apate mchumba kwa mfano.
Oh yes.
Na kweli anaamini kwamba Mungu anaweza kumpa nini?
Mchumba.
Mchumba.
Baby.
Kwenye mahusiano aliyotoka nyuma, aliumizwaga.
Oh yes. Amina.
Alitendewa vitu vibaya.
Ndio.
Anakuja ofisini, anakwambia lakini mtumishi wa Mungu ni kweli umeniombea lakini Wanasema wanaume wote mama yao ni mmoja.
Oh yes. Wanaume ni mbwa.
Wanasema wanaume wote mama yao ni nani?
Ni mmoja.
Ni mmoja, ni wale wale. Sasa unaongea hivyo, unafikiri utapata mwanaume ambaye hatakutesa kweli? Utapata mwanamke ambaye hatakuumiza kweli?
Hamna.
Tunaomba pamoja, wewe unafanya vitu vingine.
Unanigeuka.
Tumekubaliana kabisa kwamba tunaomba pamoja. Unaanza kusema kwamba mtumishi wa Mungu, wanaume wote mama yao ni yule yule tu.
Unanigeuka. Amina.
Tabia yao ni ile ile tu.
Na wanawake nao ni wale wale.
Na wanawake na wanaume wanasema hivyo hivyo, na wanawake wanasema hivyo hivyo. Waliopo nje ya ndoa wanataka kuingia ndani ya ndoa, waliopo ndani ya ndoa wanataka watoke.
Wanataka atoke.
Ndio maisha yako hivyo. Hivi mnanielewa nyinyi ninachowaambia?
Amina.
Waliopo ndani ya ndoa wanataka kutoka ndani ya ndoa.
Oh yes. Amina.
Na waliopo nje ya ndoa, baba tuombee mchumba, mchumba, ukiingia utaweza? Kwa hiyo ulicho nacho utaweza wewe? Utaweza ndoa? Kwa muda ambao unapenda, kwa muda ambao kwa jinsi unavyojipenda kujipangia maisha, utaweza ndoa wewe?
Amen.
Kwa namna unavyopenda kurudi usiku, kwa muda unaotaka utaweza ndoa wewe? Sasa kwa nini unataka ndoa unasumbuana tu hapa?
Hey.
Yaani wewe jiangalie hivi maisha yako hivyo kama mtu ambaye anamilikiwa na mtu, unaweza kumilikiwa wewe? Unaweza ukasema kitu na umeonea umekaa kimya?
Amina.
Au ndio mimi cha kufia stress nini? Maisha haya. Ananisumbua mimi, ndio wale unaanza kumwambia mtu ananisumbua mimi wakati kuna watu wengine nje wengi wananitaka. Sasa nani anataka kujua hivyo? Tutafika wapi watumishi wa Mungu?
Hamna mahali tunaenda.
Unataka ndoa, unajua waulizeni watu waliokaa kwenye ndoa watawaambia. Utaambia kuishi wawili ni kuvumiliana.
Oh yes.
Wewe uvumilivu umekosa.
Amina.
Ndio yale yale hujapokelewa tu simu mara mbili mara tatu umenuna siku nzima. Unanuna hujapokelewa simu siku mbili siku tatu. Usipoachiwa mara mbili mara tatu, usipoachiwa hela matumizi wewe itakuwaje? Mwenzako anakuambia leo nimekosa, utaweza?
Siwezi kukubali.
Mimi ni mwanamke nahitaji kutunzwa.
Amina.
Mimi nahitaji kutunzwa. Mimi sio kazi yangu hiyo.
Alete hela.
Lete hela. Mimi nimeandikiwa tu nitazaa kwa uchungu, mimi nahitaji kutunzwa. Mnatesa wanaume wenu ndio maana wanawaacha kabla hawajawaoa. Sasa hivi tumekuja tumekumbwa na wimbi baya sana.
Amen.
Wanaume niwaambie kitu.
Tuambie.
Niambie kitu watumishi wa Mungu wanaume, mko wachache huko.
Tuambie.
Ngoja niwape siri.
Oh yes.
Ukiona wewe unatoa kila siku kwa mchumba wako, lakini yeye hamna kitu anachokitoa, achana naye.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona mmecheka sana nyie? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukiona kama mwanamke unamsaidia, lakini wewe ukiomba hata milioni 1 hawezi akakupa, wa nini sasa?
Oh yes. Ndio.
Wa nini sasa? Hata 15,000 hawezi. Ukiumwa wewe itakuwaje?
Nimeshakufa.
Ndo basi umeshakufa, hawezi kupata hela panado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hayo mahusiano ni mahusiano dhaifu.
Oh yes.
Asana anakuambia kwamba eti oh, anaangalia sijui mwanamke mwenyewe. Hakuna, chagua.
Amina.
Chagua. Chagua. Acha kuwa rohoni sana. Mimi kuna watu nawajua wengi walionyeshwa kwenye ndoto lakini sasa hivi wameachana. Mtumishi wa Mungu nilionyeshwa.
Amina.
Baada ya kuonyeshwa mwanamke uko wapi? Sijui imetokea nini, mwanamke kabadilika.
Kabadilika.
Watu wengi walisema tulionyeshwa. Mambo yameishia wapi?
Oh yes.
Sijui mimi sifundishagi hivi, sijui nani Mungu leo anamgusa. Ngoja niongee.
Amina.
Niongee na nyie.
Ongea.
Niongee na nyie.
Amina, unatusaidia baba.
Yaani hata wewe mwanamke pia usikubali kuolewa na mwanaume ambaye hana mwelekeo eti kwa sababu una shida ya kuolewa.
Amen.
Mmenisikia watumishi wa Mungu eh?
Amen.
Eti kwa sababu una shida ya kuolewa, eti miaka inaenda wenzako wote wanasherehekea kitchen party na wewe unataka uingie kichwa kichwa utafute mtu, achana nao. Mungu atakupa kwako taratibu.
Amina.
Unanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Wewe sasa unaolewa na mtu ambaye hata mwenyewe hawezi kujitunza, ataweza kukutunza wewe? Eti mtumishi wa Mungu, siku ukimwomba hela za vocha anakuambia kuna issue nasikilizia, hajawahi kukupa mpaka leo. Kuna issue nasikilizia, kuna issue nasikilizia, hajawahi kukupa mpaka leo.
Kuna issue nasikilizia.
Hela kubwa aliyokupaka ni 5,000, 10,000, 20,000.
Anakuambia kuna issue nasikilizia. Sasa hiyo issue utasikilizia mpaka lini? Mwisho wa siku atakuoa, yuko hapo nyumbani na wewe.
Issue bado inaendelea kusikilizia.
Anaendelea kusikilizia issue bado. Achana na watu ambao wanasema kuna issue naendelea kusikilizia. Watumishi wa Mungu, naongea na wanawake wengi hapa mnaenda kuolewa mwaka huu. Ninaona watu wengi wakiolewa mwaka huu hapa, ndio maana nawaambia.
Amen.
Chagueni kwa makini.
Amen.
Itumike roho na akili pia. Paulo anasemaje? Anasema basi imekuwaje? Nitaomba kwa roho na kwa akili pia.
Pia.
Nitaimba kwa roho na kwa akili pia. Kuna muda natakiwa utumie hizi akili zako. Acha haya mambo ya rohoni rohoni haya. Eti unaangalia roho, mtakula neno la Mungu. Mtashiba neno la Mungu. Mtashiba neno la Mungu, watumishi wa Mungu nawauliza?
Hapana.
Angalia mtu ambaye ana uelekeo. Usiolewe na mtu kila siku ukimuuliza habari nzuri za asubuhi safi, uko wapi? Niko nyumbani. Jana usiku mmechati mpaka saa 8, asubuhi yake anakuambia yuko nyumbani. Imefika mchana, mambo poa.
Oh yes.
Yaani ukimjibu message anajibu haraka haraka, utadhani anasubiri message zako. Hamna muda ambao unachelewa, anasema niko nafanya kazi. Haupo.
Haupo.
Na unajipeleka hapo kichwa kichwa. Eti huyu ananipa muda wake mwingi, ananipa muda mwingi, yule mwingine ananipa muda mwingi, yule mwingine akupi muda mwingi kwa sababu anatafuta hela, huyu mwingine anakupa muda mwingi kwa sababu ndo kazi yoyote.
Ananipa muda ndo mapenzi.
Hiyo ndo kazi alionayo anayoifanya ni kuongea na wewe peke yake.
Anasikilizia issue.
Na ndio maana anasikilizia sana issue ukimwomba hela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Baba, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 anasemaje?
Imekuwaje?
Imekuwaje?
Basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Basi nitaomba kwa roho tena Sasa hapa Wakristo wengi hawaombaji kwa akili. Wanajua kuomba tu kwa roho.
Amina.
Unamkuta mtu amekaa anaomba ananena kwa lugha. Imarabashandereboseterebakande imasakata ya mandarabashata. Anaomba namna hii, jasho limemtoka. Anaomba yuko kwenye tatu kavu. Siku tatu anaomba Mungu ampe utajiri, lakini halimi, hafanyi biashara, hafanyi chochote.
Amina.
Anaomba kwa roho lakini haombi kwa akili.
Kwa akili.
Ukimwona mtu anaomba anavunja kweli, anarukaruka, wewe unafanya nini? Mungu akubariki kutumia nini?
Amen.
Hamna kitu anachokubariki Mungu.
Oh yes.
Tunakusaidia nini sasa?
Amina.
Naenda kwenye mkesha. Naenda kwenye mkesha, kila siku uende kwenye mikesha. Kila siku uende kwenye maombi, unafanya kazi saa ngapi?
Amen. Amina baba, unatusaidia.
Hata huko kanisani tunataka sadaka.
Oh yes.
Hata huko tunataka sadaka. Huku kumbe hatuwezi kulipia bila sadaka.
Amina. Oh yes.
Kwa kama ufanyi kazi automatically wewe ndio utakuwa ndo wale ambao unarusha 200 200 kwenye vikapu. Umetoa sana 500, ndo wale wale.
Amina.
Mnaotoboa mifuko yetu tunapoenda kuweka hela benki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapoomba tumia roho yako iombe, lakini pia akili yako ifanye
Oh yes. kazi.
Sio unaomba tu peke yake afu umekaa hivi hivi.
Amen.
Kwa hiyo nilichokuwa naombea, naambia kwanza angalieni mtu mwenye mwelekeo.
Amina.
Ninaombea wale watu ambao wanasema kwamba hamna.
Oh yes.
Mimi nimeonyeshwa.
Ndio.
Afu unajua kuna kule kujifariji kwamba oh, maisha Mungu atatubariki tu, atatusaidia.
Amina.
Atatusaidia. Wewe mtumishi wa Mungu wewe.
Unasubiri wakati wa Bwana.
Unasubiri wakati wa Bwana. Mungu naye anakusubiri wewe.
Oh yes.
Unanielewa mtumishi wa Mungu?
Amina.
Haya mambo ya kusubiri wakati wa Bwana kila siku. Biblia inasema kwamba wakati aliochagua Bwana ni sasa, ni leo.
Oh yes. Amen.
Mungu hawezi akaanza kufanya kazi bila wewe kuanza kufanya kazi kwanza kwenye maisha yako.
Amen.
Ninawaambia vitu hapa mnaniona mimi mtumishi wa Mungu ninaongea uongo. Ninapoambia mfanye kazi, hamfanyi kazi. Nataka maombi mengi, kazi hamfanyi. Mimi nafanyaje sasa? Mtumishi wa Mungu naomba uniombee, naomba unibariki, naomba unibariki. Sasa okay, nikubariki, Mungu atatupitisha pesa kutupia kazi gani? Amekaa ni mama nyumbani.
Oh yes.
Anataka kubarikiwa huyu.
Amen. Amen.
Upako unamfanyia kazi gani?
Hapana.
Unajua upako usipoutumia unakuwa mchawi. Yaani kwa biashara usipoweza kufanyia kazi huo upako wa biashara, huo upako lazima utakuwa unakusumbua sumbua, na ndio hiyo utakuta unaanza kuongea vitu vya mtu kwa mtu mwingine hata hajakuuliza.
Go deep.
Unaanza kuongea unajua fulani amefanya hivi, ni upako unakusumbua ndani.
Amen.
Upako tunaokuombea hapa kazi, na maana wengine tunapozidi kuombea hapa tunazidi kuwa wambea zaidi.
Amen.
Kwa nini upako unakusumbua? Upako umekosa cha kufanya ndani.
Amina.
Upako unaona haukuhubiri injili kwenye uwezi, kushuhudia uwezi.
Amen.
Upako unaona ni bora uanze kushuhudia umbea.
That's deep.
Unaanza kuongea vitu ambavyo hawajakwambia, vitu vya watu ambavyo hawajaambiwa.
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Utakuwa mbea sana kama utaanza kufanya kazi.
Upako.
Upako.
Oh yes.
Upako unaweza kumfanya mtu awe mbea.
Amen.
Tunakuombea hapa, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu afanye kitu fulani.
Ndio.
Sasa Mungu anaenda kuinua nini?
Oh yes.
Upako ukiingia ndani yako unaona kitu pekee ambacho unaweza kainua ni mdomo peke yake. Hamna kazi ya unayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana utakuta wengine wanageuka kuwa matapeli. Wanakuwa kanisani. Lakini utasikia dada fulani, naomba nisaidie 2000 ya nauli, nitakupa wiki ijayo. Wiki inayokuja amejikausha. Wako kanisani. Wasema watumishi wananiomba kila siku nauli, lakini hawajanirudishia.
Amina.
Upako.
Upako.
Mmenielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Wanaume angalieni mnavooa, wanawake angalia vitu mnavyoolewa navyo.
Amen. Amina, Baba anatusaidia.
Pesa kwenye mahusiano sio ya muhimu, lakini huwa inasaidia.
Oh yes. Ndio. Amen.
Mnanielewa?
Amina.
Mtaacha ule ugomvi wa mwanaume utakopa vile visirani visivyokuwa na maana. Unakuta mtu asubuhi tu ameamka amenuna, kumbe ametamani kula nyama siku hiyo na anaona hapa leo uelekeo wa nyama hamna, ni dagaa tu peke yake. Mtakwepa ule ugomvi. Kumbe ni kuvaa kiatu kipya cha Krismasi. Wewe upo tu. Haumuulizi afanye unapata wapi kiasi kuna shikina nyumbani, unapata wapi? Unapata wapi?
Amina.
Unakuta mwanamke ameamka asubuhi amenuna tu. Jicho limemtoka. Shida nini? Ah, niache tu. Sisikii. I want to be alone. Wanasemaga hivyo. Give me some space. Wanasema.
Give me some space.
Nipe nafasi, give me some space. I want to be alone now.
Kumbe ni nyama na kiatu.
Kumbe ni nyama na viatu.
Amen.
Haujampeleka hata out, haujampeleka hata amenuna.
Amen.
Migogoro ya namna hiyo sio lazima uje kwa mtumishi wa Mungu akuombee. Unaweza ukaimaliza kwa kutafuta pesa. Ampigi makofi.
Hawapigi makofi.
Migogoro ya namna hiyo sio lazima mtumishi wa Mungu akuombee.
Amina.
Mnaweza mkaimaliza tu kwa kutafuta pesa kidogo. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amina.
Yale mambo ya Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ah, nyie watumishi wa Mungu nyie bwana. Unakuta unaletewa kesi za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya ili kuweza kutunza muujiza ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako.
Amen.
Inatakiwa uangalie lifestyle, mtindo wako wa maisha, namna ambavyo unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukitaka muujiza ambao unataka kutoka kwa Mungu uweze kukaa kwenye maisha yako, angalia lifestyle yako.
Amen.
Mtindo wa maisha yako unaishije?
Amen.
Napiga leo kwenye mahusiano hapa kwa sababu naona watu wengi mnahitaji hapo. Nisikilize.
Amen.
Unaweza ukawa unamwambia Mungu naomba ndoa. Najua ni kilio cha watu wengi.
Oh yes.
Mungu naomba ndoa, Mungu naomba ndoa, Mungu naomba ndoa. Si ndio hivyo?
Amen.
Okay, unaweza ukawa unaomba ndoa. Lakini mtindo wako wa maisha ulionao ukawa unafukuza wachumba wasio wanakuja kukufuata kwenye maisha yako. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba huyu mwanamke ni kweli nataka niolewe naye, ni kweli atakuwa mama bora, ni kweli atakuwa hivi, lakini huyu mwanamke anadharau.
Amina. Oh yes. Ndio. Oh yes. Anadharau.
Mtindo wako wa maisha unakufanya wewe usiweze kupokea muujiza kutoka kwa nani?
Amina.
Kwa Mungu, sio mapepo.
Kwa Mungu. Amen.
Mfumo wako wa maisha.
Oh yes.
Kuna mwingine anaona kabisa yule mwanaume ni mzuri, yule mwanaume hana shida, yule mwanaume ninaweza ninataka awe baba watoto wangu.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Lakini akiangalia ni mlevi sana.
Mito.
Anasema sasa kwa ulevi huu kurudi kila siku saa 10 nyumbani huu sitawezana na huyu mwanaume.
Ni kazi.
Na ndio maana imefika sehemu watu wanaokuja kanisani wanatafuta mchumba, wanaangalia angalia kanisani wanatafuta mchumba.
Amen. Oh yes.
Na watu, mwanaume anatafuta mchumba kanisani, mwanamke anatafuta mchumba kanisani.
Amen. Amina.
Hawa watu wote ni walevi. Wametoka nje wanaacha kutafuta wachumba baa, wanakuja kanisani wakiamini kwamba kanisani wote ni watiifu, wakiamini kwamba kanisani wote wanampenda Mungu.
Watiifu. Wacha Mungu. Amina.
Kumbe kuna mlevi mmoja ametoka huko nje, ameamua kuja kujipatika huko ndani ili kuja kumtafuta nani?
Hiyo yenyewe hiyo.
Kuja kumtafuta mchumba.
Amen.
Na kuna mlevi wa kike na mlevi wa kiume wamekutana, wamebebana, wanaanza kuigizana maisha.
Hiyo. Oh yes. Wamekutana.
Wiki ya kwanza wameoana, wiki ya pili, wiki ya tatu, anza kumuona bwana, mimi unajua napenda kananili, wanasema kamsalaba, naomba kamsalaba, naomba ka altar. Unajua zile ambazo wanatumiaga madhabahu kwenye meza ya Bwana wanazizimua.
Oh yes. Wine.
Nataka na yeye, nataka ka altar, altar one wanaita.
Amen.
Nataka msalaba kale kama madhabahu, nataka ninywe kidogo kidogo tu kale, sio mbaya kwa ajili ya afya, for digestion, sio mbaya.
Oh yes. Amina.
Unakuta mtu anasema hivyo, naye mwenzake anamwambia ah, kweli tunaweza tukanywa tu, sio mbaya. Wanajikuta baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu hawezi kuektiana tena, wote ni walevi wako ndani.
Amen.
Lakini hao walevi wamekutana wapi?
Kanisani.
Kanisani. Huyu alikuja kanisani kutafuta mchumba akiwa ameacha mambo yake nje, akiamini kwamba kanisani kuna watu wazuri, na mwanamke naye kwa ametoka huko nje anajua miwa huko atanisumbua, amekuja kanisani akiwa anajua kuna wanaume
Amina. Wazuri wanaomcha Mungu.
wanaomcha Mungu. Nisikize mtumishi wa Mungu, kuwa makini hata huyo jirani yako unayemuona hapa kanisani.
Amen.
Huenda naye ametoka huko nje amekuja kutafuta tafuta hapa.
Amina.
Amekuja kuzunguka zunguka hapa.
Amina.
Makini. Mnanielewa nyinyi watumishi wa Mungu?
Amen.
Mnanielewa?
Amen. Amina.
Ukitaka kutafuta watu wazima usiende.
Oh yes.
Zunguka tu huko mtaani.
Ndio.
Mbona kuna mabinti wako pale hawana shida.
Kabisa kabisa. Amen.
Unajua mtu unamtengeneza kutokana na vile unavyotaka wewe awe.
Amen.
Unanielewa watumishi wa Mungu eh?
Amen.
Mtu unamtengeneza kutokana na wewe vile unavyotaka awe.
Awe.
Okay.
Huyo uliye naye sasa hivi hajui kuvaa, anza kumvalisha wewe.
Amina. Oh yes.
Huyo aliye naye sasa hivi
Ndio.
habadilishaji nguo, anza kumbadilisha wewe kwanza.
Amina. Amen.
Huyo uliye naye sasa hivi atoagi hela, anza kumsema kidogo.
Oh yes. Ndio. Amina.
Mtu unamfanya kwenye mahusiano hayo, unamfanya mtu awe kutokana na vile unavyotaka wewe.
Au. Amina.
Shida kubwa kwenye haya mahusiano, kila mtu anajifichaga, hataki kumwambia mwenzake eti atajisikia vibaya.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa makini.
Amina. Amina Baba unatusaidia.
Nazungumzia kwa mbali ya lifestyle, mtindo wako wa maisha wa kila siku unaweza kufanya ukose muujiza.
Oh yes. Amen.
Kuna mtu mwingine anataka kupe kazi, lakini anaona huyu mtu siwezi nikampa kazi.
Ndio. Amen.
Huyu mtu anaonekana ni mvivu sana.
Amen.
Kanisani kwenyewe kila siku anasinzia. Kazini itakuwaje? Yaani sehemu ambayo hafanyi kazi anasikiza neno la Mungu, anasinzia. Kazini je?
Itakuwa balaa.
Kwa mtindo wako wa maisha unawafanya watu wasifanye nini?
Amina.
Wasikuajiri.
Wasikuamini.
Kuna vitu vingine mtumishi wa Mungu utakaa utamwomba Mungu hawezi kukupa mpaka utakapobadilisha mtindo wako wa maisha.
Oh yes.
Namna ambavyo unaishi, vile unavyojiweka wewe.
Amina. Amen. Amen.
Usipende kujiweka eti kwa namna ambayo eti who cares? Kwamba eti mimi sio lazima unipende wewe, mimi na maisha yangu najua mwenyewe. Eti akinipenda Mungu peke yake inatosha. Mtumishi wa Mungu, Mungu hawezi kukuoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kufanya nawe biashara.
Oh yes. Amina.
Biashara unafanya na sisi wanadamu.
Wanadamu.
Kazi unafanya na sisi wanadamu.
Amen.
Kwa unapojiona, unapojifanya kwamba maisha yako wewe ni ya kwako peke yako wewe kama wewe, kila kitu kwenye maisha yako ni cha kwako wewe kama wewe, kuna baadhi ya vitu utavipoteza kwenye maisha yako.
Oh yes. Amina. Amen.
Na siku ya leo mimi nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna miujiza mingi sana inataka kutokea kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini watu wengi sana wanataka waje kukusaidia kwenye maisha yako.
Amen.
Hawa watu watakuja kukusaidia mpaka utakapobadilisha mtindo wako wewe wa maisha.
Amina.
Unajiwekaje mbele za watu?
Amen.
Kuna mtu mwingine watu wanaweza kuwa wanataka wape labda kazi ya houseboy kwa mfano.
Amina.
Uwe gardener tu pale mzuri. Lakini baba mwenye nyumba akikuona kijana maisha yako yalivyo, anaona nikimpeleka nyumbani atawapa watoto wangu wote mimba, anaacha.
Amina.
Mtindo wako wewe wa maisha. Ninakuelekeza kwa namna ya kawaida ili uweze kunielewa. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu.
Amina Baba natusaidia.
Kama unanielewa sema amina kubwa na ubarikiwe sana.
Amina kubwa, nabarikiwa sana.
Kweli kuna mtu mwingine unataka tu basi awe anakuja kufanya usafi nyumbani.
Amen. Oh yes.
Lakini unapomwangalia unamwona huyu mtu amekaa kama mjanja mjanja, huyu mtu hajanyoka, ni kama ana wizi wizi mwingi kichwani.
Ni
Huwezi ukamwajiri mtu wa namna hiyo.
Amina.
Huyu mtu na unaweza kujikuta huyu mtu ambaye amekaa kijanja kijanja ni muombaji mzuri sana.
Oh yes. Amina.
Ananena kwa lugha sana huyu kaka. Huyu dada ananena kwa lugha sana.
Sana.
Lakini kinachomfanya asipate ni mfumo wake wa maisha.
Amina. Oh yes.
Na kuna mifumo mingine ya maisha sio mibaya, ni mizuri tu. Ni mtu tunapenda kuwa, ni mtu unaweza kujikuta tu ni mtu ambaye anapenda kuongea na kila mtu, ni mtu anapenda kusocialize, mtu anapenda kushirikiana na watu wengi.
Ndio. Amina.
Lakini kuna kazi zingine ukiona mtu wa kuongea na kila mtu, watu wengine wakikuona hawawezi wakakupa.
Oh yes.
Kwa sababu watu wanaamini kwamba mtu anayeongea sana hawezi kutunza siri.
Amina. Hawezi kutunza siri.
Kwa kama kuna kitu umetarget kwenye maisha yako, kama kuna muujiza umeupata kwenye maisha yako au umeulenga upate kwenye maisha yako, anza kubadilisha kwanza mfumo wako wa maisha ambao unauishi sasa hivi.
Amen. Oh yes. Amina. Amen.
Hivi wewe mtumishi wa Mungu, hivi unaweza ukaenda kwa
Hapana.
Unaweza?
Hapana.
Unaweza ukatafuta mchumba aliyefumaniwa?
Hapana.
Huyu mtu amefumaniwa anataka tuje kumwombea mchumba hapa.
Hiyo ni nuksi.
Maombi atafanya kazi?
Hapana.
Nauliza nyie, maombi atafanya kazi? Ninaongea kawaida, maombi atafanya kazi?
Hapana. Hapana.
Maombi yatafanya kazi watumishi wa Mungu? Mbona mnijibu? Yatafanya kazi?
Hapana.
Aya, kwa mfano, unaweza kumwajiri mtu kwenye sekta ya ulinzi, mtu ambaye wameshamkamata na kesi ya wizi.
Oh yes. Hapana.
Mnaweza mkamwajiri mtu wa namna hiyo?
Hapana.
Huyu mtu hata mtumishi wa Mungu mwekee mikono mpaka ulie, hawezi akaajiriwa.
Oh yes. Amen.
Labda tumuombee toba, Mungu amsamehe, aende akaombe kazi sehemu nyingine.
Amen.
Lakini kama ni pale pale ni ngumu.
Ni kazi.
Hujafungwa, umejifunga mwenyewe.
Amina. Lifestyle.
Lifestyle, mtindo wako wa maisha unaoishi.
Oh yes.
Na mtindo wako wa maisha unaoishi utakuvutia watu wa aina yako.
Amina.
Yaani huwezi ukawa ni mkweli ukaambatana na uongo, haiwezekani, na waongo, haiwezekani. Hauwezi ukawa ni mtu ambaye hauna nyumba ukaambatana na wenye nyumba. Utaona wale wenye nyumba ni kwamba ni wanakunafikia kwa sababu wenyewe wana nyumba.
Amina.
Unaposema jamani kodi nasubiri kodi ya mwaka huu kodi ya mwezi huu inanisumbua, wanakuambia vumilia tu Mungu atakupa. Ndani kimoyo unasema kwamba hawa si wana nyumba hawa.
Wana nyumba hawajui kuchukua kodi.
Huwezi ukaongozana nao.
Amina.
Mtindo wa maisha ambao unaishi nao wewe siku ya leo, utavuta watu wa aina yako.
Oh yes. Amina.
Unataka watu wa aina gani kwenye maisha yako?
Amen.
Ukiwa ni mtu wa vikoba, mtu wa madeni, watakao kuja kwenye maisha yako ni watu wa madeni tu.
Amina.
Hautamuona hata mtu wa kumkopa tena.
Amen.
Utataka hata 5,000 ya kula utakosa. Maisha yako unayoishi ni maisha ya namna gani?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha unayoishi yana attract watu wa design yako hiyo hiyo.
Amina.
Hivi nafikiri mtumishi wa Mungu Bakhresa anaweza kaja kuongea na mimi? Anaweza?
Hapana.
Anaweza kwa sababu zingine labda za kiroho. Lakini tu kawaida ningekuwa tu ni mtu tu niko mtaani, hawezi.
Hawezi.
Kwa nini hawezi? Kwa sababu mimi sio mtu wa hadhi yake. Bakhresa atataka kujua nina miliki, nina own nini, anataka kujua kwamba net worth yangu ni nini, utajiri wangu ni labda ni dola ngapi, atataka kujua vitu vingi kabla hajaja kuongea na mimi kwanza.
Amina. Oh yes.
Haya, kama mimi ndo mtu ambaye ninachokipata leo ndicho ninachoenda kula jioni, anaweza kuongea na mimi?
Hapana.
Nikiumwa siku hiyo siri, anaweza kuongea na mimi? Anaweza kuongea na mimi?
Hapana.
Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu mimi sio mtu wa level zake, sio mtu ambaye ninaishi mtindo wake wa maisha, mtindo wangu wa maisha mimi.
Wale zake.
Na ndio maana kwa watumishi wa Mungu kuna watu wengi mtandaoni ni matapeli, wanajiita ni matajiri, sio matajiri.
Amina.
Lakini wewe utapeli wako kwa namna unavyojiweka weka mpaka sasa wamekuja kuwa na hela kweli kweli.
Amen.
Sasa hivi kuwataja majina, ila kuna wengine ni matapeli tu.
Oh yes.
Nasema sijui nguvu ya jicho la tatu sijui vimefanya vinini, sitaki kusema. Si mnawajua eh?
Tunawajua.
Wao ni matapeli lakini wamedanganya kwa kujiweka kwenye level fulani mpaka wameondoka kweli kweli.
Amina.
Mpaka wamekuwa na hela. Kwa nini? Kwa sababu walijua kwamba ili kukaa na matajiri lazima na mimi nijifanye kwamba ni tajiri hata kama sina hela.
Oh yes.
Lazima nikodi magari hata kama sina gari.
Amina.
Niseme magari ya kwangu, niandike plate number za kwangu, za majina yangu.
Oh yes.
Watu niwaaminishe tu.
Amina.
Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Kwa muujiza unaotaka utategemeana na wewe ni mtu wa namna gani.
Amen.
Unajiwekaje mbele za watu? Ndio maana Biblia inasema kwamba jitahidi kuonekana umekubalika mbele za wanadamu na mbele za nani? Na mbele za Mungu kote kuwili.
Za Mungu
Biblia inasema kwamba basi Yesu akazidi kukua katika kimo akiwapendeza Mungu pamoja na nani?
na wanadamu.
Na wanadamu. Unapompendeza Mungu, angalia pia unapendezaje na wanadamu pia wanaokuzunguka.
Amina.
Ukipata shida hapa uweze kumwomba Mungu akashushe hela kutoka mbinguni, haiwezekani. Mungu atamgusa mtumishi wa Mungu hapa. Mungu atamgusa mtumishi wa Mungu pale. Atafanya kitu kwenye maisha yangu. Ndivyo Mungu ambavyo anagusa watu.
Baba, Luka sura ya 2 mstari wa 52.
Luka sura ya 2 mstari wa 52 anasemaje? Andika.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na sasa wewe unaishi maisha ya kumpendeza Mungu peke yake, upendeze wanadamu.
Wanadamu.
Mtumishi wa Mungu, Mungu anatumia watu.
Amen.
Isingekuwa wenye ukumbi huu Mungu amewatumia kujenga ukumbi huu, siku leo tunaabudia hapa, tungewezaje kuabudu?
Amina. Ni kweli, ni kweli.
Mungu angeweza kutujengea, angeanza kuchimba msingi Mungu?
Hapana.
Mungu angeweza kuchimba msingi?
Hapana.
Mungu amewatumia wanadamu kutufanyia sisi muujiza.
Oh yes. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wewe Mungu akitaka kugusa maisha yako anatumia nini?
What?
Wanadamu hawa hao.
Amina.
Hao watu ambao unawadharau siku ya leo, unawatukana kila mtu, yani wewe hutaki kupatana na kila mtu, kila mtu unatukana, kila mtu kwako ni adui. Unasema unataka kuishi maisha na watu, naishi maisha yangu.
Amen.
Unaishi maisha yako.
Oh yes.
Nataka nikwambie kuna siku watu watakuona umedondoka hapo, wanataka kufa, watakuacha. Biblia inasema kwamba Yesu akazidi kukua katika kimo na urefu, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Na wanadamu.
Usahau neno wanadamu.
Amen.
Ni kweli huwezi kumpendeza kila mwanadamu anayekuja kwenye maisha yako, ni kweli.
Oh yes.
Lakini kuna wanadamu wengine wako kawaida, unaweza kuwapendeza.
Amen.
Jitahidi kuishi na watu vizuri, watumishi wa Bwana.
Amen.
Humu kanisani kuna watu wengine ni wakubwa kweli. Unaweza kumdharau mtu hapa, kesho na kesho kutwa unakutana naye TRA, anakukazia. Au unakutana naye TRA, hapo umeingia ndani kwa sababu unajua shida ya watu, unajua kila mtu anayeingia kanisani ni maskini, ndio shida ya watu. Unaweza kumdharau leo mtu hapa, ukaja kumkuta TRA, hapo umeingia hapa ndani hujamsalimia.
Oh yes.
Unamkuta kule TRA kuna kivitu unashughulikia mambo ya nini na nini.
Amina.
Unaweza kumuita mtumishi, mtumishi naye anafanya hajakuona. Yuko busy naye na maisha yake. Kwa nini ulimdharau akiwa hapa?
Amina. Oh yes.
Tunaelewana watumishi wa Mungu eh?
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu, naenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaelewana? Kama unanielewa sana piga makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kataa kukiri kushindwa, ukitaka kutunza muujiza wako, tumia mdomo wako vizuri.
Oh yes.
Jitahidi kuishi maisha ya utakatifu, usiishi maisha ya dhambi.
Amina.
Jitahidi kubadilisha mfumo wako wa maisha, kuwa ni mtu wa kuishi katika kumpendeza Mungu, katika kufunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi siku leo tumefunga watumishi wa Mungu? Nyosha mkono wako juu. Mungu akubariki sana.
Tunaendelea na mfungo leo, tuko siku ya 36. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zimebaki siku 4 zifike siku 40. Amina.
Amina.
Tutamaliza mfungo siku ya Jumamosi. Amina watumishi wa Mungu.
Amen.
Wangapi walifunga mpaka siku ya mwaka mpya hapa? Nyosha mkono. Mchapie Bwana Yesu makofi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna watu najua wako hapa.
Oh yes.
Nyewe watumishi wa Mungu mko serious kabisa. Mtu anakuambia mtumishi wa Mungu, mimi mwaka mpya na Christmas sitafunga, nitaongezea siku 2. Nitamaliza nyinyi mnamaliza tarehe 10, nitamaliza tarehe 12. Kwa pilau inakufanya ufungue. Yaani wengi tuko mahali hapa ni watu wazima kweli. Mtu mzima wewe, pilau na nyama zinakufanya ufungue. Hayo ni matatizo hayo mtumishi wa Mungu. Mtu mzima uko hapa, eti siwezi nikafunga Christmas na mwaka mpya kwa sababu ya pilau na nyama. Tena uenda umealikwa. Sio ambao umepika wewe. Sisi wengine Mungu alitupa neema na tulifunga Christmas, tulifunga mwaka mpya tulifunga. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 tumefunga mpaka leo tarehe 5 bado tumefunga, hatujakatisha siku hata moja. Kwa neema ya Mungu.
Amina.
Lakini hawapigi makofi wengi, si hamjafunga. Wengi mlikuwa mnafunga kwa kurukaruka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilielekeza hapa mtumishi wa Mungu kwamba kuna baadhi ya vitu haviwezi vikatoka kwenye maisha yako bila kufunga. Acha kujitetea kwamba una vidonda vya tumbo. Mtu pekee ambaye anaweza akasema kwamba asifunge ni mtu ambaye ni mjamzito ama mtu ambaye ni mgonjwa au anatumia dawa. Ni sababu chache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Lakini kuna watu wengine watumishi wa Mungu mko hapa mnajisahau. Hamtaki kufunga, hamtaki kufanya nini? Sasa sisi ambao tumefunga leo tuko siku ya 36 tumekufa.
Hatujafa.
Ni mimi tunapungua tunazidi kuonekana ni watoto lakini hatujafa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo watumishi wa Bwana?
Amina.
Mungu si anatusaidia.
Amen.
Kama sisi tumeweza, wewe ni nani usiweze? Yesu Kristo.
Amen.
Kama ulikuwa hujafunga hizi siku zote 36, basi hakikisha kuanzia kesho Jumatatu mpaka hiyo Jumamosi tunayofunga, hebu malizia pamoja na sisi. Funga pamoja na sisi siku 4 tu hizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama hujaweza kufunga hizi siku 36 zilizopita, hebu funga basi hizi siku 4 peke yake.
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana eh?
Baba, Mathayo sura ya 17 mstari wa 21.
21. Anasemaje?
Lakini
hebu mtupigeni mtumishi wa Mungu huyu kwa usomaji mzuri. Hata nisipotaja vifungu anatafuta anasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasemaje lakini namna hii?
Lakini namna hii.
Namna hii
haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na nini?
Na kufunga.
Kuna namna ambayo unaitafuta mwaka huu 2025 Mungu aweze kuifanya kwenye maisha yako.
Oh yes. Amen.
Lakini hiyo namna haiwezi ikatokea mpaka utakapofunga na kuomba.
Oh yes.
Unanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Hiyo namna ambayo unataka Mungu afanye mwaka 2025 haiwezi ikatokea kwenye maisha yako.
ndio Oh yes.
Kama huwezi kufunga na kuomba.
Amen.
Haiwezekani mtumishi wa Mungu kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba wewe unakulaga tu. Na huko kula kumekupeleka wapi?
Amen.
Mpaka kuna wengine mnakula sana mpaka madaktari wameambia mnatakiwa muache kula sana. Mnauma, mmeanza kuuma vitu, mna obesity, mna overweight.
Amen. Pata kisukari.
Kufanya diet, mko vizuri kufanya diet, kufunga mwezi. Nafanya diet mtumishi wa Mungu, sili. Kufunga ni issue nyingine. Kufunga na unaanza kuleta excuses eh. Unaanza kuleta dharura kwenye kufunga. Mtumishi wa Mungu, nina kazi nzito mtumishi wa Mungu, nataka niwaambie kwa neema ya Mungu, sio kwa uongo. Mimi nishaifungaga wakati niko jeshini, niko kambini, nilifungaga. Nikimuomba Mungu jeshini kambini. Matusi yanaendelea huko na bado tunapiga kwata na bado nikafunga. Na sikudondoka.
Oh yes.
Nikashangaa tu wale wengine ambao hawajafunga na wanadondoka.
Amina.
Ndio wanadondoka.
Oh yes.
Nataka kuambia mtumishi wa Mungu, unaweza ukafunga na ukiwa unafanya kazi, inawezekana.
Amen.
Inawezekana watumishi wa Mungu.
Inawezekana.
Ukawa umefunga na ukawa unafanya kazi.
Amina.
Unanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Nataka nimalizie kusema hizi siku 4 za mwisho jitahidi kufunga.
Amina.
Hata kama ulikuwa hujafunga hizi siku zote, basi kwa kuwa mwaka umeanza nitaleza mwanzoni.
Oh, yes.
Hizi siku 4 zilizobakia jitahidi kufanya nini?
Kufunga.
Jitahidi ufunge siku 4 zilizobakia.
Amina.
Jitahidi ufunge mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuna vitu vingine unavitaka kwenye maisha yako havitaweza kuondoka bila kufunga.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu walimshangaa Yesu kwamba kwa nini wewe umeweza kukemea pepo limetoka, sisi tulikemea pepo likutoka. Yesu akamwambia kwamba kwa sababu nyie hamfungi.
Amina.
Wao walikuwa wanasali ila walikuwa hawafungi. Lazima uwe ni mtu wa kusali na uwe ni mtu wa kufunga, kunaenda pamoja. Siku 4 zilizobaki mtumishi wa Mungu, hata kama hujaungana na sisi siku 40, jitahidi kufunga basi.
Amina.
Muombe Yesu akusaidie.
Amina baba.
Kataa udhaifu, kataa chochote kile ambacho kinaingia kwenye maisha yako, kataa.
Oh yes.
Utatoa excuses mpaka lini mtumishi wa Mungu kuhusiana na mambo ya kufunga?
Amina.
Utawezaje kuushinda huu mwili na tamaa zake bila kama utakuwa sio mtu wa kufunga? Utawezaje?
Amen.
Utawezaje mtumishi wa Mungu?
Hauwezi ukaushinda huu mwili kama utakuwa sio mtu wa kufunga, huwezi. Hauwezi ukazishinda tamaa za mwili kama utakuwa sio mtu wa kufunga, huwezi mtumishi wa Mungu, huwezi kuishinda hii dunia. Utaona, yani ukitoka kwenye hii dunia utaona kama utakuwa unaona kama unapitwa na vitu vingi. Mbona sisi wenzako hatufanyi hivyo unaofanya, lakini bado tunaona kwamba hatupitwi. Mbona tunaona bado tuna raha. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Nawaambia hivi kwa sababu matatizo yenu mengi yanasababishwa na hivyo vitu.
Amina.
Na muache ule mtindo wa watumishi wa Mungu mnakufuru Roho Mtakatifu nyie. Acheni ule mtindo ambao unaenda kufanya dhambi, unajua kabisa unaenda kufanya dhambi afu unamwambia nitaomba msamaha. Acheni hizo mambo. Kuna watu mnaomba mnatenda dhambi, Mungu atatusamehe. Wengine anasema kwamba nitaomba msamaha, Mungu atanisamehe. Unaenda kutenda dhambi makusudi kwa kujua kwamba utaomba msamaha. Mtumishi wa Mungu, dhambi za namna hiyo Mungu kusamehe inakuwa ni vigumu sana. Sio kwamba hawezi kusamehe, ila inakuwa ni vigumu sana. Na Mungu anaweza akakusamehe lakini matokeo yake yakawa ni makubwa sana kwenye maisha yako.
Amina.
Acha kufanya vitu kwa makusudi.
Amina.
Kwamba eti kwa mujibu kwamba nitaomba msamaha Mungu atatusamehe.
Oh yes.
Na hawa watu wanaofanyaga vitu kwa makusudi ndio wale wanaokimbilia kwamba usinijaji, hakuna aliye mkamilifu. Ndio wanakimbilia vifungu vya namna hiyo. Usihukumu, usije ukahukumiwa.
Amina.
Tukuhukumu tunakwambia ukweli.
Oh yes.
Kwamba hizo njia unazopita hizo ni mbaya. Yesu akirudi muda huu utamwambia nini?
Amina.
Kristo akirudi muda huu utamwambia nini? Kwa hizo njia unazoziishi. Hebu kaa ndani yako, jichunguze, jitafakari.
Amina. Oh yes.
Achana na mambo ambayo tunahubiriana, okay, jinsi ya kutunza miujiza ni vya muhimu, lakini la muhimu zaidi ni wokovu. Okay, Mungu akirudi sasa hivi utamwambia nini? Angalia maisha yako yalivyo. Yaani kila mtu anajua maisha yake yalivyo. Mungu akirudi sasa hivi unaenda mbinguni kweli wewe?
Amina.
Unaenda mbinguni mtumishi wa Mungu? Tunahubiriana kweli mambo ya miujiza mtumishi wa Mungu ni kweli ni ya muhimu. Sijui unabii kweli ni wa muhimu mtumishi wa Mungu. Hivi vitu vingine, hizi baraka hatuwezi kusema sio za muhimu, ni za muhimu. Lakini umejiandaje kwa ajili ya safari ya kumpokea Bwana Yesu? Umejiandaa vipi? Biblia inatuambia tusiangalie yale yanayoonekana, maana yanayoonekana ni ya muda tu, ila yale yasiyoonekana ni ya milele. Umejiandaa vipi mtumishi wa Mungu? Umejiandaa vipi? Angalia umejiandaa vipi. Mungu Yesu akija muda huu atakuacha ama atakuchukua? Inatakiwa uangalie sana umejiandaa vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Jitahidini sana, amina.
Amen.
Hebu simameni juu pale ulipo. Simama juu. Simama juu pale ulipo. Nitakapomalizia mtumishi wa Mungu mahali hapa kwa maombi, nataka pia umuombe Mungu akusaidie katika safari yako ya wokovu pia.
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu eh?
Amen.
Usiishi kiholela mtumishi wa Mungu.
Oh yes.
Magonjwa ni mengi kwenye dunia hii. Vitu ni vingi ambavyo vinaweza vikakukosesha ufalme wa Mungu.
Amen.
Na pia sio tu ufalme wa Mungu, hata mambo yako mengine hapa duniani vikakukosesha.
Amina.
Tutakapoomba mtumishi wa Mungu, ninaomba uombe kwa mzigo, Mungu akupe nguvu ya kumaliza salama mwendo wako.
Oh yes. Amina. Oh yes.
Mungu akupe nguvu ya kuweza kumaliza salama. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu eh?
Amina.
Tunaelewana?
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu hapo unaitwa nani jina lako? Sogea hivi. Sogea tu hivi. Mpe mshia.
Naitwa Rehema.
Unaitwa Rehema, unatokea wapi Rehema?
Natokea Sinza.
Niongee na wewe?
Ndio.
Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Umzaliwa wapi Rehema?
Mimi mzaliwa wa Dodoma.
Dodoma.
Shuka chini.
Mungu ananiambia nikuombee. Unanielewa? Mungu ananiambia nikuombee. Na jambo ambalo Mungu ananiambia niombee, ninaona vitu vitatu kwenye maisha yako ambavyo muda huu ninaona kama shetani anaharibu vitu kama vitatu. Jambo la kwanza ninaona shetani anakupiga, ninaona magonjwa. Ninaona magonjwa, ninaona shetani anakushambulia sana kwa magonjwa. Na magonjwa haya ninaona unakwenda hospitalini lakini havionekani. Unaumwa, unapewa dawa na meza lakini unaendelea kuumwa. Sioni unapona. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Kweli kabisa. Ninaona jambo la pili ambalo linakusumbua. Ninaona uchumi wako umepigwa. Ninaona shetani ametikisa uchumi wako kwa nguvu sana. Kwa sababu ninaona kwenye maisha yako unamwambia Mungu unahitaji kitu kinaitwa financial breakthrough.
Unamwambia Mungu naomba unisaidie kiuchumi. Na naona unamwahidi Mungu vitu vingi sana kwamba akikusaidia kiuchumi. Ninaona jambo la kwanza ambalo unamwahidi Mungu. Unamwahidi Mungu kwenye habari, ninaona kama kuna plani, ninaona kama kuna maono kama ya kufungua kama charity, kama kituo kama cha kulelea watu wasiojiweza, kama watoto yatima. Ninaongea na wewe.
Ndio.
Ni kweli sio kweli? Unaweza ukasema ni kweli ama sio kweli ninachoongea na wewe?
Kweli kabisa.
Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Unaweza kumchapia Bwana Yesu makofi.
Prophesy baba, prophesy.
Unamwambia Mungu nibariki kwenye uchumi. Mungu kinibariki kwenye uchumi, natamani nisaidie hawa wajane. Natamani nisaidie hawa watu wasiojiweza. Maana ndio mzigo ambao Mungu ameweka ndani yako. Unamwambia Mungu basi inua uchumi wako. Maana ninaona sio kwamba wewe uko hivi, uchumi wako zamani ulikuwa uko vizuri.
Kweli mtumishi.
Lakini naona ghafla mambo, naona kama mkono wa shetani unapita kwenye maisha yako na ghafla maisha yako yote yanaharibikiwa. Na Mungu ananiambia nikuombee kuhusiana na uchumi. Swala tatu, Mungu ananiambia nikuombee mahusiano, ananiambia nikuombee ndoa. Ndoa. Naona pia shetani, naona kuna mkono wa shetani unapita pia. Ninaona kwenye ndoa mkono pia wa shetani unapita. Ninaona mambo yamekuwa ni mengi sana. Ninaona mambo yamekuwa ni mengi sana. Mateso yamekuwa ni mengi sana. Shida zimekuwa ni nyingi sana. Haupendwi tena, hauthaminiki tena. Mungu yuko ananiambia muda huu niweze kukuombea pia kwa ajili ya ndoa.
Tabiri baba, tabiri.
Sijui naongea sawa sawa na wewe.
Tabiri.
Ninaongea sawa sawa Rema?
Ndio.
Ninaongea sawa sawa. Mungu ananiambia kwamba anataka kukusaidia siku ya leo. Mungu anataka kukutoa hapo ulipo. Kwa kuwa umekanyaga kwenye madhabahu hii, na umechukua hatua ya imani. Umekuja mahali hapa, Mungu anataka kukusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unamwamini Bwana Yesu anafanya, mshangilie Bwana Yesu makofi mengi. Mungu ananiambia kitu kimoja, hautakopa tena.
Hallelujah.
Hautaishi kwa madeni tena.
Amen.
Ninaona Mungu anakufungulia mlango kwenye eneo la ujasiriamali.
Amen.
Mungu anakufungulia mlango. Ni mlango unafunguka kwenye mambo ya entrepreneurship. Mungu atakusaidia kwenye kupitia mikono yako hii utafanya vitu vingi.
Hallelujah.
Na Mungu atakusaidia. Na Mungu ananiambia nikuombee muda huu. Nikuombee neema. Funyosha mikono yako juu. Fumba macho yako tu. Baba, naomba kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naomba juu ya binti huyu kuanzia sasa, e Bwana, tazama mateso ni mengi sana kwenye maisha yake. Baba, namwombea neema kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, namwombea nguvu na upako wa kuweza kufanya kazi Bwana kwenye maisha yake. Lolote lile lililofungwa na adui Bwana, lolote lililopigwa kwenye maisha yake. Baba, kuanzia sasa ninaamuru kaondoke. Baba, naachia neema kuanzia sasa juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Mchapie Bwana Yesu makofi.
Chapa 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 chapa.
Amina. Inuka binti yangu, Mungu amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kugusa.
Amina.
Ndani ya siku 21 kuanzia sasa, Mungu na vitu anaanza kuvirekebisha kwenye maisha yako. Siku 21 kuanzia sasa. Na Mungu ananiambia angalia sana kuhusiana na watu ambao unawasaidia kipesa. Punguza hiyo tabia. Mambo ya kuwasaidia wakati na wewe bado kwako hakujakaa vizuri. Huo ni moyo mzuri lakini unakukosti. Unanielewa? Kuna watu wako wana take advantage ya wewe kwa namna ambavyo unajitoa kwenye maisha ya watu. Sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini kuna watu wana take advantage ya wema wako. Unanielewa? Mungu atakusaidia na Mungu atakuinua, lakini angalia. Na kuanzia ndani ya siku 5 kuanzia sasa, mtu yote atakayekuomba kitu chochote kuhusiana na pesa usifanye. Unanielewa? Muda huu kuna Mungu na kitu anafanya operation kuhusiana na kwenye eneo lako la uchumi. Kwa hiyo lolote itakayotokea hizi ndani ya siku 5 hizi, usimpe mtu yoyote kitu chochote kuhusiana na mambo ya pesa.
Mtumishi wa Mungu, kuna mtu ameniomba pesa sasa hivi hapa.
Kuna mtu amekuomba pesa sasa hivi hapa.
Ndio.
Chapa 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 chapa.
Hapa hapa tulipokuwa tunaongea.
Prophesy. Tabiri.
Mwekee na mic. Hapa hapa amekuomba pesa sasa hivi, anataka umsaidie pesa.
Ndio.
Achana naye ndani ya siku 5 kuanzia sasa. Ndio maana nimekwambia siku 5 kwa sababu nimeona kuna watu watakuwa wanakuomba pesa sasa hivi. Ndani ya siku 5 hizi usimpe mtu yote pesa kwa sababu Mungu anarekebisha uchumi wako.
Hallelujah.
Maana wengi ambao unawapa pesa ndio wengi wanaokuumiza. Yaani pesa zako mwenyewe zinakuumiza mwenyewe. Unanielewa? Wasikupressurize, wasilalamike kwa sababu pesa sio za kwao, ni pesa za kwako.
Amen.
Unanielewa? Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Njoo Jumapili 3. Nimekuambia Jumapili hii, njoo inayokuja, njoo inayokuja tena. Kuna maelekezo ambayo ninayo kujua maisha yako, nitakupa, Mungu atakusaidia. Amen.
Asante sana.
Leta mkono wako. Ubarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyosha mkono wako juu wa kulia.
Nyosha mkono wako juu kulia, sema ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, ninatamani ukanibariki, ukanibadilishe kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, ninatamani ukanibariki, ukanibadilishe kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, badiliko la kweli linatoka kwako, Nami Yesu, siku ya leo, ninakuomba unibadilishe, badilisha maisha yangu, badilisha uchumi wangu, badilisha familia yangu, badilisha yale ninayoyagusa na ninayoyamiliki kuanzia sasa.
Ee Yesu, badiliko la kweli linatoka kwako. Ee Yesu, siku ya leo, ninakuomba unibadilishe, badilisha maisha yangu, badilisha uchumi wangu, badilisha familia yangu, badilisha yale ninayoyagusa na ninayoyamiliki kuanzia sasa.
Baba, naomba unibadilishe.
Baba, naomba unibadilishe.
Baba, naomba uniguse kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, naomba uniguse kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, kanibadilishe, badilisha maisha yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Baba, ukanibadilishe. Badilisha maisha yangu kuanzia sasa. Katika jina la Yesu.
Hebu anza kuomba Mungu abadilishe maisha yako pale ulipo.
Baba, naomba ubadilishe maisha yangu.
Omba, tembea, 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 omba, omba.
Ora basara basandara.
Mungu abadilishe maisha yako, omba, Mungu abadilishe maisha yako.
Baba, naomba ubadilishe maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Baba, naomba ukanisaidie. Badilisha maisha yangu, ndugu zangu, familia yangu.
Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Hebu omba, tembea, mtumishi wa Mungu, omba, omba, omba.
Baba, naomba ukanibadilishe, ukanibadilishe Bwana.
Fungua kinywa chako, usinyamaze kimya, omba, omba, omba.
Ora basandara baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Robi masara baos.
Baba, naomba ukabadilishe maisha yangu, Bwana, kuanzia sasa.
Ere mondakabas. Baba, naomba ukaniguse. Badilisha maisha yangu.
Baba, badiliko la kweli linatoka kwako Bwana Yesu.
Nahitaji badiliko linalotoka kwako.
Mimi naomba Bwana, katika jina la Yesu, kabadilishe maisha yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Oh Baba, naomba badilisha familia yangu, ndugu zangu, kazi yangu, elimu yangu, ndoa yangu.
Badilisha maisha sasa Bwana Yesu.
Baba, naomba ukaniguse, ukaniguse Bwana, ukaniguse kwa mguso wa pekee, kwa mguso tofauti.
Badilisha familia yangu Bwana. Badilisha kazi yangu ya Yesu. Badilisha biashara zangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Jumapili ya leo Bwana, ninajimimina mbele zako Bwana, katika madhabahu yako.
Omba, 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 Mungu abadilishe maisha yako. Omba Mungu abadilishe maisha yako.
Ninaomba ukaniguse, ninaomba ukaniguse.
Omba Mungu abadilishe maisha yako.
Badiliko Baba, naomba badiliko lako Bwana, katika kazi yangu, katika ndoa yangu.
Kuna jambo linafanyika muda huu. Endelea kumwomba Yesu.
Baba, ninaomba ukaniguse.
Endelea kumwomba Yesu.
Baba, naomba badiliko lako.
Yesu yuko anabadilisha maisha yako.
Naomba ukaniguse Bwana.
Yesu yuko anabadilisha maisha yako.
Naomba ukaniguse Bwana.
Yesu yuko anabadilisha maisha yako.
Baba, naomba badilisha maisha yangu.
Mwambie tu Yesu abadilishe maisha yako siku.
Jioni ya leo nikapotoka hapa nikiwa mtu tofauti kabisa.
Mwambie tu Yesu abadilishe maisha yako siku ya leo.
Oh, riarabose rebonde rekebara rebose rimahas.
Mwambie Yesu abadilishe maisha yako siku ya leo. Mwambie Yesu abadilishe maisha yako siku ya leo.
Baba, naomba badilisha siku ya leo.
Mwambie Yesu abadilishe maisha yako siku ya leo.
Badilisha maisha yangu. Badilisha maisha yangu Bwana.
Ramasikataya mando robosha.
Nitakapotoka mahali hapa nisitoke nikiwa kawaida.
Rimasikataya manda rabakata. Rebasakataya mando roboshata.
Nisitoke nikiwa mtu wa kawaida. Niguse Bwana, niguse Bwana.
Rimasikataya mando robose.
Gusa maisha yangu, gusa ndoa yangu, gusa kazi yangu, gusa biashara yangu, gusa kazi yangu, gusa familia, wanao watoto wangu shuleni, watoto wangu shuleni, kila mmoja mmoja wetu Bwana.
Lekatarabashata la mande rebokoya. Omba, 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 omba. Kuna jambo linafanyika kwenye maisha yako. Mwambie tu Mungu abadilishe maisha yako. Mwambie tu Mungu abadilishe maisha yako. Omba, omba. Karoboshande rebose.
Gusa ukoo wetu, gusa ukoo wetu Bwana.
Lekotorobosikataya. Omba, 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 omba.
Ndugu zangu, naomba uniguse Bwana.
Omba, omba, omba. Mwambie Yesu nimechoka umasikini.
Oh rabae kabosa kashande rikebo rerebonde rabaore kima.
Mwambie Yesu nimechoka shida. Mwambie Yesu nimechoka taabu.
Baba, ninaumina moyo wangu kwako.
Mwambie Yesu nimechoka magonjwa. Mwambie Yesu nimechoka kusema vibaya.
Naomba Bwana, nimechoka Bwana, nimechoka Bwana.
Mwambie Yesu nimekuwa kama kituko kila siku mimi Yesu.
Naomba mguso wako, naomba uniguse Bwana, niguse Jehova.
Nimeitwa majina mengi mabaya. Nimeitwa majina mengi mabaya. Nimeitwa majina mengi ya kila namna.
Ere monde rekebo. Baba, naomba uniguse Bwana, nimechoka Bwana.
Mwambie Yesu tu abadilishe maisha yako. Mwambie tu Yesu akuguse tena.
2025 Baba, ukawe mwaka wa tofauti.
Mwambie tu Yesu abadilishe maisha yako. Mwambie tu Yesu akuguse tena.
Uniguse Bwana, gusa maisha yangu Bwana, niguse Bwana, niguse Baba.
Mwombe Bwana Yesu akuguse tena. Mwombe Bwana Yesu akubadilishe tena.
Ere mende kibosa mashandara babo.
Mwambie Yesu akubadilishe tena. Mwambie Yesu akuguse tena siku ya leo.
Baba, naomba gusa mguso, niguse kwa namna ya pekee.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna jambo liko linafanyika.
Mguso wako ni mguso wa pekee Bwana.
Kuna kitu kiko kinafanyika muda huu.
Naomba uguse maisha yangu, gusa kazi yangu, gusa biashara yangu, gusa familia yangu.
Mwombe Bwana Yesu. Mwambie Yesu akuguse.
Baba, naomba mguso wako wa tofauti, uniguse Bwana.
Mwambie Yesu akuguse. Usinyamaze, tembea, omba.
Baba, naomba uniguse Bwana, naomba uniguse Bwana.
Mwambie Yesu akuguse. Kuna jambo liko linafanyika katika ulimwengu wa roho.
Ora basandara baboria karabos rante mora karabose mosandara baba ramadara mondara kabare masata mashire ere mondara baba.
Mwambie Yesu anakugusa. Ninaona watu wanaguswa. Ninaona watu wanaguswa. Ninaona watu 30 wakiguswa. Ninaona watu wakiguswa mahali hapa. Endelea kumwambia Bwana akuguse.
Baba, naomba uniguse, niguse kwa mguso tofauti.
Endelea kumwambia Bwana akuguse. Endelea kumwambia Bwana akuguse.
Gusa ndugu zangu, gusa familia yangu, gusa ndugu zangu Bwana.
Leka jarabasikataya. Rabasikataya mande. Le rabasikatayo.
Naomba mguso wako wa tofauti uniguse Bwana.
Robosikataya mando robosha.
Jioni ya leo nisitoke nikiwa hivi hivi Bwana.
Lekotorobosikataya mande. Rebasakataya mando robosha.
Najinyenyekeza kwako, najimimina kwako Bwana.
Mwambie Mungu akuguse, mwambie Mungu akuguse.
Naomba uniguse, naomba uniguse, naomba uniguse, naomba uniguse.
Mwambie Mungu akuguse. Mwambie Mungu akuguse. Kuna jambo liko linafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo liko linafanyika katika ulimwengu wa roho.
Aramonde ribabo oma sarabashara ramamori arakabao ori mandarabaose.
Mwambie Mungu akuguse.
Baba, najimimina mbele zako, naomba mguso wa tofauti Jumapili ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninaomba kila magonjwa, kila magonjwa yaliyosimama kwenye maisha yangu siku ya leo ninateketeza, ninateketeza magonjwa hayo kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninaomba kila magonjwa, kila magonjwa yaliyosimama kwenye maisha yangu siku ya leo ninateketeza, ninateketeza magonjwa hayo kwa jina la Yesu.
Ninateketeza magonjwa ya kurithi, kisukari cha kurithi, presha ya kurithi, umasikini wa kurithi.
Ninateketeza magonjwa ya kurithi, kisukari cha kurithi, presha ya kurithi, umaskini wa kurithi.
Kuanzia sasa ondoka, ondoka, ondoka.
Kuanzia sasa ondoka, ondoka, ondoka.
Nakataa magonjwa ya kurithi, nakataa magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi hayatakuwa sehemu Ya maisha yangu.
Nakataa magonjwa ya kurithi, nakataa magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi hayatakuwa sehemu Ya maisha yangu.
Magonjwa ya kurithi hayatakuwa sehemu ya watoto wangu kuanzia sasa.
Magonjwa ya kurithi hayatakuwa sehemu ya watoto wangu Kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu anza kumwomba Mungu, kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa.
Baba, Hayatakuwa sehemu ya maisha yangu. Magonjwa ya urithi hayatakuwa sehemu ya familia yangu.
Muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu. Kataa magonjwa, kataa magonjwa.
Magonjwa ya kurithi hayatakuwa sehemu ya ndugu zangu.
Kataa magonjwa, kataa magonjwa.
Ora maserebo, kisukari, presha, vidonda vya tumbo.
Kataa magonjwa, iwe pressure, iwe kisukari, iwe uvimbe, iwe kansa, chochote, iwe asthma, iwe chochote, yawe matatizo kwenye mfumo wa damu, chochote kile.
Baba, ninakataa magonjwa ya kurithi, kansa. Ninakataa magonjwa yote ya kurithi hayatakuwa fungu langu, hayatakuwa kwenye maisha yangu.
Mwambie Bwana, ambie tu Bwana, kataa magonjwa, kataa magonjwa.
Magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu Kristo.
Mwana Mungu, kataa magonjwa ya viungo, kataa magonjwa ya vichwa, kataa magonjwa ya miguu, kataa magonjwa ya visukari, kataa kila magonjwa kwa familia yako, kataa kwa watu wako, kataa, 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 kataa.
Ninakataa magonjwa ya kurithi. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa kwenye familia yangu magonjwa ya kurithi. Ninakataa kwenye maisha yangu magonjwa ya kurithi. Ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi yote hayatakuwa kwenye familia yangu, hayataingia kamwe kwenye familia yangu, kwa ndugu zangu, wadogo zangu, ndoa yangu. Magonjwa ya kurithi yote, kisukari, presha, kansa, magonjwa yote hayatakuwa fungu langu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayakataa leo. Jioni ya leo ninakataa magonjwa yote ya kurithi, hayatakuwa fungu langu kamwe, hayatakuwa fungu langu.
Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mpango uliosimama juu ya maisha yangu kinyume na wewe Mungu, kuanzia sasa, mpango huo ninaubatilisha, ninaubatilisha, ninaubatilisha mipango ya umasikini, mipango ya kutetwa, mipango ya kukataliwa, mipango ya kichawi, mipango ya kiganga iliyowekwa kwenye maisha yangu siku ya leo, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mpango uliosimama juu ya maisha yangu kinyume na wewe Mungu, kuanzia sasa, mpango huo ninaubatilisha, ninaubatilisha, ninaubatilisha. Mipango ya umasikini, mipango ya kutetwa, mipango ya kukataliwa, mipango ya kichawi, mipango ya kiganga iliyowekwa kwenye maisha yangu, siku ya leo ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu anza kukataa kila mpango ambao umewekwa kwenye maisha yako.
Ninakataa kila mpango uliopangwa kwenye maisha yangu, mipango ya kichawi, mipango ya umasikini, ninabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu kila mipango ya kichawi, mipango ya umaskini, mipango ya magonjwa, mipango ya kukataliwa, ninaibatilisha, ninaibatilisha leo, jioni ya leo ninabatilisha kila mipango iliyowekwa na adui kwenye njia yangu, kwenye kazi yangu, ninabatilisha kila mipango mibaya kwenye ajira yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, ninabatilisha kila mpango mbaya, ninabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mwombe Mungu, kataa kila mpango ulioko kwenye maisha yako. Batilisha kila mpango, omba, omba, omba. Batilisha, batilisha. Batilisha, batilisha, batilisha. Batilisha, usinyamaze. Batilisha kila mipango. Batilisha kila mipango. Usinyamaze, batilisha. Batilisha kila mpango. Batilisha kila mpango wa adui juu ya maisha yako, juu ya kazi, juu ya watoto, juu ya uzazi. Batilisha, batilisha, batilisha.
Oria baserebora kasanda baba.
Batilisha, batilisha, batilisha.
Kila mpango mbaya ninaubatilisha jioni ya leo, ninabatilisha kila mpango mbaya kwenye maisha yangu, ninabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye ndugu zangu, kwenye familia yangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye ndoa yangu, ninabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu kila mpango mbaya jioni ya leo ninaubatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Batilisha, batilisha, batilisha. Batilisha, batilisha, batilisha. Kila mpango wa adui uliosimama juu ya maisha yako. Batilisha kuanzia sasa. Batilisha, batilisha, batilisha.
Ninabatilisha kila mipango mibaya kwenye maisha yangu. Oh, rabasanda rabakore rando maosiki sherevose maora rende mikira babora rakamosa kashe irevovo monte ramabonda rabaor. Kila mpango mbaya kwenye maisha yangu, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia yangu, kwenye elimu za watoto wangu, ninabatilisha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Ninabatilisha leo kila mpango mbaya, ninaubatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jioni ya leo ninabatilisha kila mipango mibaya ya adui, mipango ya umasikini 2025. Ninabatilisha kila mipango mibaya, mipango ya umasikini, umasikini ninaubatilisha leo. Kila mipango ya adui ninaamuru jioni ya leo, ninabatilisha yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. O riendemo sakaba rende mosobrovori rantoko bravasara ende misa voshekiriba. Mipango yote, ee Yesu, ninakushukuru kwa maombi haya, kwa kuwa kuna jambo limekwisha kufanyika tayari.
Sema, ee Yesu, ninakushukuru kwa maombi haya, kwa kuwa kuna jambo limekwisha kufanyika tayari. Bwana Yesu, nasema asante kwa kuwa umesema lolote tutakaoliomba tuamini ya kwamba tayari limekwisha kutokea.
Bwana Yesu, nasema asante kwa kuwa umesema lolote tutakaoliomba tuamini ya kwamba tayari limekwisha kutokea.
Naam, limekwisha kuwa la kwangu.
Naam, limeshakuwa la kwangu.
Bwana Yesu, nasema asante kwa kuwa kila nililoliomba siku ya leo ninaamini ya kwamba limeshakuwa la kwangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nasema asante kwa kuwa kila nililoliomba siku ya leo ninaamini ya kwamba imeshakuwa ya kwangu katika jina la Yesu.
Amen. Mchapie Bwana Yesu makofi mengi pale ulipo.
Amen. Chapa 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 chapa.
Unaweza ukakaa chini pale ulipo, unaweza ukakaa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Wangapi tumebarikiwa na ibada leo? Unaweza kumchapia Bwana Yesu makofi mengi zaidi. Kama umebarikiwa na ibada leo, unaweza kumchapia Bwana Yesu makofi mengi zaidi.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lipo jambo ambalo Mungu ameshafanya kwenye maisha yako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Napokea.
Unajua watumishi wa Mungu, nikutie moyo.
Oh yes. Amina.
Mungu huwa anatoa watu hatua kwa hatua.
Oh yes.
Mungu huwa anawapitisha watu hatua kwa hatua.
Amen. Amen.
Mungu huwa hakurupuki.
Oh yes.
Mungu huwa harushi watu.
Oh yes.
Mungu huwa anawapeleka watu hatua kwa hatua.
Oh yes.
Na kwenye kupeleka kwenye watu kwenye hatua hizo, kuna muda watu huwa wanadondoka.
Oh yes. Amen.
Kuna muda watu huwa wanateleza.
Oh yes.
Kuna muda watu huwa wanajikwaa.
Amina.
Kama umejikwaa mtumishi wa Mungu, usikate tamaa.
Oh yes. Usikate tamaa.
Inuka tena.
Amen.
Mungu wa mbinguni ananisikia tu akinisikia tu akiniambia kitu kimoja.
Amen. Amen.
Ni Mungu ambaye anapeleka watu hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua.
Inawezekana hatua ambazo Mungu anakupigisha muda huu zinaonekana kama ni hatua ndogo.
Oh yes. Oh yes.
Zinaonekana kama ni taratibu.
Amen.
Inaonekana kama anachelewa.
Oh yes.
Inaonekana kama Mungu hayuko kwenye muda.
Oh yes.
Lakini muda ambao amekupangia Mungu ni muda sahihi kuliko vile unaweza kufikiri wewe.
Amen. Amina.
Endelea kumwamini Mungu.
Oh yes.
Usimwache Bwana. Hata kama hatua unazopiga ni hatua ndogo kiasi gani.
Thank you, Jesus. Oh yes.
Asikudharau mtu yeyote.
Amina.
Jitie moyo katika Mungu.
Amen.
Ya kwamba hatua unazozipiga kuna kitu unafanya kwenye maisha yako.
Oh yes. Amen.
Piga hatua mtumishi wa Mungu.
Amina.
Usikate tamaa, piga hatua.
Oh yes.
Hata kama ni ndogo kiasi gani.
Amen.
Ili mradi tu unajivuta, hata kama unaenda mbele ni kwa kujivuta.
Oh yes.
Hata kama unaenda mbele ni kwa kutambaa.
Oh yes.
Piga hatua.
Amina.
Ninasikia tu Bwana akiniambia piga hatua. Piga hatua usiache.
Napokea.
Hata kama hatua ambazo ni ndogo kiasi gani.
Napokea.
Piga hatua mtumishi.
Oh yes.
Usikate tamaa.
Oh yes.
Maana Biblia inasema ya kwamba mtalipo wa wema wenu.
Amen. Oh yes.
Msipozimia moyo.
Amina.
Usizimie moyo siku ya leo.
Amen.
Usikate tamaa siku ya leo.
Oh yes.
Kama Mungu hajasema usikate tamaa.
Ndio.
Kama Mungu bado hajasema haijakwisha kwenye maisha yako, usiseme imekwisha kwenye maisha yako.
Oh yes.
Kama Mungu bado hajakwambia imekwisha kwenye maisha yako.
Amina.
Piga mwendo mnenda mbele.
Amen.
Usikate tamaa.
Oh yes.
Muda huu pia huenda kuna watu wameshakukataa kwenye maisha yako.
Ndio.
Kuna watu wamekuacha kwenye maisha yako.
Ndio.
Lakini hata kama kuna mtu mmoja anaonekana anakusupport kwenye maisha yako.
Oh yes.
Jua kwamba huyo ni mtu ambaye Mungu amekupa kwa muda huo.
Amina.
Nenda naye huyo huyo.
Amina.
Inawezekana matatizo unayopitia sasa hivi ni matatizo mazito.
Amen.
Hauwezi ukamwambia mtu yeyote yule.
Amen.
Hata ukiwaambia hawezi akakuelewa vile unavyoweza unavyojisikia ndani yako.
Ni kweli.
Hawezi akajua vile unavyojisikia ndani yako.
Oh, sarabasanda rabao, sarabasantarabos.
Hawezi akaona vile unavyojisikia ndani yako. Usimweleze mwanadamu.
Oh yes.
Sema na Bwana.
Sema na Bwana.
Usimweleze mwanadamu matatizo yako.
Oh yes.
Kuna kipindi mwanadamu hawezi kukusaidia.
Randa barabosanda masaribas, shanta rababorabas.
Kuna kipindi mimi siwezi nikakusaidia. Lakini mwambie tu Bwana, nimefika sehemu ambayo moyo wangu umechoka.
Thank you Jesus.
Akili zangu zimechoka.
Amen.
Sielewi Mungu naendaje kwenda mbele. Sielewi Mungu kutoka hapa naenda hatua gani nyingine.
Le sora basanda rabarobos eribarabas ramao.
Ila Bwana ninakuamini wewe. Mwambie tu Bwana ninakuamini wewe. Ambie tu Bwana sema tu na mimi.
Likimonko bo os kizabas.
Ambie tu Bwana mimi sina mtu mwingine.
Lere mandre bakarbo likimasadiv.
Inawezekana wana Mungu kuna watu wana vitu. Inawezekana kuna watu wana watu.
Oh yes.
Lakini wewe muda huu hauna mtu yoyote kwenye maisha yako.
Amen. Sina mtu yoyote kwenye maisha yangu.
Mwambie tu Mungu nisaidie.
Oh, sharabasa ndarabakola.
Mwambie tu Mungu sina mtu yoyote kwenye maisha yangu.
Oh, sina mtu yoyote kwenye maisha yangu Bwana.
Mwambie Mungu wale niliotegemea, wale nilioona marafiki wa kipindi nina raha, kipindi sina shida.
Santa mama rabasa kiribas.
Siku ya leo Bwana imetokea shida, wameondoka wote.
Lere basanda rabas.
Mwambie tu Bwana nisaidie. Mwambie tu Bwana nishike mkono. Ndani ya dakika moja mtumishi wa Mungu, hapo ulipokaa, omba kimoyo moyo.
Bwana nishike mkono. Bwana nisaidie.
Mwambie tu Bwana akusaidie.
Bwana nishike mkono.
Mwambie tu Bwana akushike mkono.
Sina mwingine kwenye maisha yangu.
Mwambie tu Bwana.
Sina msaada yoyote.
Omba kimoyo moyo pale ulipo. Usidharau maombi haya mtumishi wa Bwana. Omba kimoyo moyo pale ulipo.
Bwana,
Bwana kuna kitu anafanya kwenye maisha yako. Kuna kitu Bwana anatenda.
nahitaji kupiga hatua. Naomba msaada wako.
Mwambie Bwana nimebaki peke yangu.
Nimebaki peke yangu Bwana.
Lakini Mungu bado nakuamini wewe peke yako.
Nakuamini wewe peke yako Bwana.
Mwambie Mungu huenda baba na mama wameniacha.
Huenda ndugu zangu wameniacha.
Huenda ndugu zangu wameniacha.
Bwana,
Lakini najua wewe peke yako huwezi niacha.
wewe peke yako huwezi niacha.
Huenda ndugu na jamaa na marafiki wamekuacha.
Oh, rabasanda rabarabas kiribas.
Mlivyo sasa hivi sio kama mlivyokuwa zamani. Lakini mwambie Bwana naamini wewe ndio unaweza kuleta watu kwenye maisha yangu.
Naamini wewe ndio unaweza kuleta watu kwenye maisha yangu Bwana.
Na wewe peke yako ndio unaweza kuwachukua watu kwenye maisha yangu. Mungu ameondoka kwenye maisha yangu.
Bwana, sina msaada wowote.
Lakini Mungu wewe hujaondoka kwenye maisha yangu.
Oh, rabasanda rabakora masara maseko sharaba.
Ongea na Bwana pale ulipo. Ongea na Bwana.
Bwana, naomba Msaada wangu ni wewe, kimbilio langu ni wewe Bwana.
Sema tu na Bwana.
Naomba unisaidie, niwezeshe kupiga hatua tena. Sina mwingine zaidi yako.
Kuna jambo wewe unaliomba.
Imani yangu ni kwako Bwana.
Umemwomba Mungu 2024 yote imeshindikana.
Oh, rabasanda rababas.
2023 yote imeshindikana, kuanzia 2022. Lakini mwambie Mungu mwaka huu, Mungu usiache niaibike.
Intekira base abrakura.
Mungu nakutumainia wewe juu ya haja ya moyo wangu Bwana.
Oh, sabasanda rabarabas.
Usiache niaibike.
Usiache niaibike Bwana.
Mwambie tu Bwana asiache uaibike.
Baba usiache niaibike.
Mwambie tu Mungu asiache uaibike.
Baba usiache niaibike.
Kuna adui amejipanga, yuko tayari kuona ukiaibika.
Baba usiache niaibike.
Kuna watu wako tayari kuona unashindwa.
Baba usiache niaibike.
Mwambie Mungu usiache niaibike kwenye ndoa yangu.
Usiache niaibike kwenye ndoa yangu Bwana.
Usiache niaibike kwenye hii biashara Mungu, mbona naona kama naenda kuifunga.
Oh, rabasanda rabarabosa kibras.
Kwenye hii huduma Mungu usiniache niaibike.
Usiache niaibike Bwana.
Kwenye haya mahusiano Bwana usiniache niaibike.
Usiache niaibike Bwana.
Kwenye hii kazi Bwana usiniache niaibike. Ambia tu Bwana.
Oh Bwana, wewe ndio msaada wangu.
Kwenye hivi ninapokutumainia Bwana usiniache niaibike.
Nakutumainia wewe, naomba usiache niaibike. Msaada wangu ni kwako, naomba usiache niaibike.
Oh, nasikia kama maji juu ya kichwa changu yanamwagika.
Karabasa rabasa rabo rakaba.
Kuna upako unashuka juu ya watu mahali hapa.
Rokuntama rakaba rakabo.
Kuna upako wa kutokuaibika ambao unashuka ndani ya watu muda huu.
Naomba unishike mkono.
Kwenye hilo unalolifanya mwana wa Mungu hautaaibika.
Usiache niaibike Bwana. Wewe ndio kimbilio langu.
Hautaaibika mwana wa Mungu. Hautaaibika.
Wewe ndio msaada wangu Bwana.
In the mighty name of Jesus. Amen. Mchapie Bwana Yesu makofi pale ulipo.
Amen.
Mchapie Bwana Yesu makofi mengi pale ulipo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninataka watu walio wa kweli. Tumesogeza huduma karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh yes.
Kule tunaendelea na huduma, lakini hapa pia tumeweka hapa ili kuwasaidia watu wanaotokea mjini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wale watu ambao wanaona kuna umbali wa kutoka huko wanakotoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wana magari kule, sasa hivi njia imekuwa ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanashindwa kufika kanisani kule kwa urahisi.
Oh yes.
Ibada mahali hapa na Mungu ni saa 7 kamili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wai njoo mahali hapa Jumapili nao kuja.
Amina.
Alika jirani yako.
Oh yes.
Mwambie na mwingine apostle amesogea karibu zaidi. Najua njia hii wana Mungu main road iko hapo, ni dakika 2 tu, dakika 5, hazidi dakika 5 kutoka main road. Unaweza kumwambia mtumishi wa Mungu amehamia kwenye ukumbi wa Victorious Genesis Hall.
Oh yes.
Tunakaribisha kwenye ibada. Wangapi watakuja na watu siku ya Jumapili? Wangapi watakaribisha mtu mmoja, angalau mtu mmoja siku ya Jumapili? Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amina. Amina.
Amen.
Wakaribishe watu siku ya Jumapili.
Amen.
Waambie wakaribie.
Oh yes.
Mahali hapa ni mahali sahihi, waite wenye shida mbalimbali. Waambie ibada ni kila siku za Jumapili katika ukumbi wa Victorious Genesis Hall uliopo pale Kimatemboni.
Oh yes.
Ni kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 11 au saa 12.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatufiki saa 12, mwisho saa 11. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni gari moja tu popote pale unapotoka, unatoka Mbagala, unatoka Mawasiliano, unatoka Sinza, unatoka Kibamba, unatoka popote pale unapotoka. Ni gari moja, labda kwa wale wanaotoka Goba, magari yanazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu eh?
Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Wangapi Jumapili inayokuja usinyoshe kwanza mkono wako. Kama unajua Jumapili inayokuja utakuwepo kanisani hapa saa 7 mchana, nyosha mkono wako juu. Usinionee aibu mimi. Kama unajua Jumapili inayokuja utakuwepo, nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwangalie jirani. Kama unajua utakuwepo, nyosha mkono wako juu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Hata wewe ambaye hujanyosha, Mungu akusaidie uwepo kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukimbia ibada ikutoke kwa jina la Yesu, ni pepo hilo.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyie ambao mjanyosha, hilo pepo liwatoke. Amina.
Amina.
Najua watumishi wa Mungu kuna dharura mbalimbali. Amina.
Amen.
Lakini jitahidi kusiwe na dharura yote ya kukufanya usije kanisani. Amina watumishi wa Bwana eh.
Amen.
Amina eh.
Amen.
Amina. Kama una sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu unaweza ukasonga nayo mbele mahali hapa. Sadaka kwa ajili ya neno la Mungu. Kama una sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu unaweza ukasonga nayo mbele hapa. Kama una sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu, songa mbele, kuja tu hapa, sogea hapa madhabahuni. Kama una sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu siku ya leo, sogea mahali hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasubiri watumishi wa Mungu niweze kuwaombea, niweze kuwabariki. Kama kwa ajili ya neno la Mungu la leo una sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tufumbe macho wote pale tulipo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa hai, ninaombea kwa ajili ya utoaji huu Bwana unaotoa. Baba, tazama wanajiungamanisha na lile neno Bwana ambalo limeachiliwa katika madhabahu yako mahali hapa. Yesu, naombea kuanzia sasa Bwana, sadaka hizo Bwana atakazotoa zikafanyike kuwa kama mbegu kwenye maisha yao. E Mungu wa mbinguni Bwana, zikapate kuzaa, moja ikapate kuzaa 60 na nyingine 70 na nyingine 100, sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa hai.